Fanya kitu kwako, maana hakukuvuta bure, yeye hakukuleta bure. Anasema hakuna ajaye kwangu kama hajavutwa na Baba. Kwa hivyo ujio wako umefanya kuvutwa. Ee Bwana, asante Yesu. Hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako, hakuna, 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 oh, kwako, hakuna, hakuna gumu kwako, hakuna, oh, hakuna, hakuna kabisa kwako, hakuna, oh, hakuna, hakuna Bwana. Bwana unaponya magonjwa Yesu, hakuna gumu kwako Baba. Sifa na utukufu zikurudie, maana hakuna lililo zito kwako, Baba.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen.
Amen.
Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
huu ni wakati mzuri tena.
this is another good moment.
Mungu wa mwanzilishi
God of the founder mother
ametuleta tena jioni ya leo.
has brought us again this evening.
Hii ni siku ya mafundisho.
This is a day of teachings.
Tunapokuja kanisani, tayari Mungu amekwisha kumupa mtumishi wake maneno ya kutuambia.
Whenever we come to church, already God has given his servant the words to.
Sisi tumsikilize, tuwe na ile njaa ya kumsikiliza, tuwe na ile njaa ya kumpokea yale yote ambayo Mungu wa mama mwanzilishi amempa kwa ajili yetu.
It's upon us to listen to him and belonging in us to listen to him. Be hungry to receive him. Whatever that God of the founder mother has given him for our sake, let him tell us.
Atuambie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atuambie, maana kila mtu ana yake hapa duniani aliyoishi nayo.
Let him tell us. Because everybody has his own business in this world that he has lived in.
Sasa ukisikiliza utapata njia yako.
Now, once you listen, you'll get your way.
Kama iko sawa utaiona, kama haiko sawa utaiona.
Whether you're right, you'll see it. If it's contrary, you'll see it clearly.
Maana neno la Mungu haliji kwako kukuhukumu, linakuhakikisha vile uishivyo.
Because the word of God doesn't come unto you to condemn you. It only comes to approve you, how you live.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haliji kwako kuhukumu, linakuhakikisha vile ulivyo.
It doesn't come to condemn you. It approves you, how you are.
Kama uko sawa mwenyewe utajua, uenendi sawa mwenyewe utajua, alafu unajihakikisha sasa.
Whether you're okay, you know yourself. Whether you're not moving well, you'll know yourself. Then you prove yourself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumatano, mtumishi wa Mungu yuko tayari kunena nasi, atuambie lile neno lote Mungu alilomjalia nalo jioni ya leo kwa ajili yetu, anene nasi, atueleze kila neno ili tupate kufaika kupitia na maneno hayo.
So this is a Wednesday. The Son of God is ready to minister to us. Let him tell us every word God has given him this evening. For our sake, let him speak to us and tell us every word that we may earn from that word.
Kwa sababu hiyo tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi, atuambie kila neno Mungu wa mama mwanzilishi alilomjalia nalo jioni ya leo.
For that reason then, we bow down our heads that you give him a chance early to be able to minister to us and tell us every word God of the founder mother has given him this evening.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Bwana. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu. Asante kwa ujumbe ambao tayari Bwana umeutayarisha kwa ajili ya roho zetu, ukiwa una njaa ya tuweze kusikia Bwana. Tujalie ule usikizi ule mwema, tujalie Bwana kusikia kuliko kwema Bwana, ili tukaweze kufaika na ifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu.
Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale, neno linakuja pale pale.
So settle wherever you are. And the word is coming wherever you are. The word is coming wherever you are.
Chukua kilicho chako kikakufae.
Take what belongs to you. Let it benefit you.
Karibu mtumishi wa Mungu, unene na sisi, utuambie kila neno Mungu wa mwanzilishi amekujalia nalo jioni ya leo.
Welcome the servant of God. You talk to us. Then you tell us every word God of the founder has given you this evening.
Karibu sana, karibu sana,
Welcome so much. Welcome.
karibu sana.
Welcome.
Amen.
Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu.
I greet you in the name of Jesus.
Ni neema yake
It is His grace
ametujalia kuiona jioni ya leo.
He has enabled us to see this particular evening.
Hakuna aliyedhani atakuwa hapa jioni ya leo,
There's none who thought he'll be here this evening, but God knew prior.
lakini Mungu alijua utakuwa hapa, nitakuwa hapa jioni ya leo.
You'll be here, I'll be here too this evening.
Ulikuwa huko, ulikuwa kule, ulikuwa kule, ulikuwa kule,
We've been in various places,
lakini yeye alijua kokote utakuwa, utatembea hapa na pale,
but He knew wherever you'll be, you will walk around,
lakini alitaka uwe hapa.
but He wanted you to be here.
Ndio maana amekukinga na yote ya kukuzuia
That's why He has guarded you from all the obstacles and that could hinder me.
na ya kunizuia, ndio waone uko hapa.
That's why you see yourself right here.
Sikutaka kwako, ni yeye Mungu ametaka, ndio maana uko hapa.
Not your willingness to be here. It is God who has wanted. That's why you're here.
Amen.
Amen.
Ndio maana niko hapa, ni yeye ametaka, sikutaka kwako wala kwangu, ni Bwana Mungu wetu ametaka, ndio ametulinda, tumeletwa pamoja kukumbushana, maana tuko safarini.
That's why I'm here too. He's the one who was wanted. Not you wanting or I wanting. It is the Lord our God who was wanted. That's why He has secured us and brought us together to remind ourselves, because we are traveling.
Safarini ndefu tena ni fupi,
This journey is very long and again very short.
ni ndefu tena ni fupi,
Long and again very short.
ni ndefu maana hakuna ajuaye itaisha lini, maana ni ndefu,
It's very long because there's none who knows the destiny. That's why it's long.
na ni fupi maana ifikapo mwisho kila mmoja anaona amefika haraka.
And it's short again because when it comes to the end, everybody feels it's too early.
Ni ndefu maana hakuna ajuaye atafika lini,
It's long because no one knows the time to end.
na ni fupi kwa sababu ifikapo
And it's short because when it comes,
kila mmoja anashangaa, imefika kwa huyu.
everybody is shocked. So it has come to this person here.
Ni fupi kwa hivi, ni ndefu na ni fupi.
It's short that way. Long and again short.
Ndio tuko ili kutengeneza roho zetu ziwe sawa na Mungu,
That's why we are there, that we amend our spirituality to be equal to God.
maana tuko safari ambayo hatuijui, ni ndefu tena ni fupi.
Because we are traveling in a manner we don't know. It's long again short.
Basi kwa sababu imefichwa, urefu wake hakuna anayejua na ufupi wake hakuna ajuaye.
Now, because it's hidden, no one knows the length and no one knows the shortness.
Ndio maana tuko kila saa hatuchoki, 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 hatuchoki wala hatukati tamaa.
That's why every time we don't tire. We don't tire. We don't tire. We don't tire. Neither do we faint.
Haleluya!
Hallelujah. We don't tire, neither do we faint.
Hatuchoki wala hatukati tamaa. Haleluya!
Hallelujah. We don't tire.
Hatuchoki. Usichoke wala usikate tamaa wala usivunjike moyo wala usipime maisha yako na matukio yanayotokea maishani mwako, ndio uyapime hayo na imani yako.
And don't tire. And don't faint. And don't be discouraged again. And don't say in your life, don't measure life with the happenings in your life. Then you believe in them positively.
Kwa sababu leo umevaa koti zuri ndio unasema nina imani.
Because today you have a good coat, you say, I have faith in me.
Hata kama umevaa matambara bado una imani kwa Mungu.
Even if you're wearing rags, you still have the faith in God.
Weza kuwa huyu mtu ukata tamaa kila saa, maana wapima maisha yako na matokeo yanayotokea maishani mwako.
You may be here discouraged every time because you measure life with the happenings in your life.
Kwa vile hujapata kitu kile unasema sina imani.
Because you've not attained something, you say you don't have faith in it.
Kwa vile hujalala pazuri wasema sina imani.
Because you don't sleep in a good place, you say you don't have faith in it.
Wapima matokeo maishani mwako
You compare life,
na imani yako,
the happenings, with your faith.
utaona unafadhaika na unamtenda Mungu dhambi.
You'll be dismayed and commit sin against God.
Kuvaa vizuri sio imani, au kuwa na meza nzuri kama hii sio imani.
Dressing good doesn't mean you have faith in it. Or having such a good table like this doesn't mean there are those with such a table, but they don't believe in God again.
Wako wanavyo na hawaamini Mungu, wafanyayo ni kinyume kabisa na Mungu,
What they are doing is totally contrary to God Himself
maana hawaamini Mungu.
because they don't believe in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Inaweza kuwa wewe ukitembea unasikia kukata tamaa,
Maybe when you're walking around, you're discouraged.
waona kweli mimi naamini Mungu mimi?
You question yourself, do I truly believe in God?
Kama naamini Mungu mbona sina kitu kama kile kizuri?
If I believe in God, why don't I own this property here?
Na mbona sijakuwa na maisha kama ya yule?
And why don't I have life like this person here?
Wajipima maisha yako na hali za matokeo maishani mwako.
You're weighing your life with the happenings in your life.
Kwa Kule kutokuwa na kile na kile sio kwamba huna imani.
Not owning things doesn't mean you don't have faith in you.
Na hata kule kulala koo ya mtu si kwamba huamini Mungu.
And even sleeping under a tree doesn't mean you don't believe in God.
Weza lala koo la mtu na ni rafiki wa Mungu.
You can sleep under a tree again, a friend to God.
Maana moyoni huna neno na mtu.
Because in your heart you have nothing against anybody.
Una amani na watu wote.
You have peace with everybody.
Na ukafa unaenda mbinguni.
Should you die, you'll go to heaven.
Utakosa kwenda mbinguni maana uko chini ya mti.
You don't miss heavens because you are under tree.
Uko hapo lakini unaamini Mungu wa Ibrahim, wa Isaka na wa Yakobo.
You are under tree, but believe in God of a founder father.
Mungu wa baba yetu missionary unamwamini yeye.
You believe in him.
Moyoni mwako huna neno na mtu.
In your heart, you have nothing against anybody.
Unatenda haki kwa uchache wako.
You are doing righteousness with the little you have.
Una amani na watu wote.
You follow peace with everybody.
Haleluya. Na furaha na watu wote.
Hallelujah. You are marrying with everybody.
Siku zote una furaha.
Always you delight yourself.
Bado unamuona Mungu tu.
That way you'll just say God.
Nakuwa rafiki wa Mungu hivi.
You will be a friend to God.
Haleluya.
Hallelujah.
Na unaweza kuchelewa kufikia agano la Mungu,
And you can't be late attaining the covenant of God because
maana wataka uwe unavyoona unafaa kuwa,
you want how you feel to be,
unataka uwe unavyoona inapasa uwe hivyo na sivyo ulivyo.
you want how you see, you ought to be so, and that is not how you are.
Na vile ulivyo huridhiki navyo, unamtenda Mungu dhambi.
And how you are, you are not contented with that state. You're committing sin against God.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kuwa wataka uwe vile unavyoona inakupasa uwevyo na sivyo ulivyo, wala maisha hayo unayotaka uone uishi kwayo ndio uridhike kwamba una Mungu.
Maybe you want to be in a certain state, and that's not how you are. The life you want to live in and be contented that you have God, you've not attained that level, you are low in life, or maybe some difficulties,
Hujafika maisha hayo, una maisha ya fedheha au ya ugumu, utachelewa.
you will be so late.
Yaweza kuwa Mungu katika maisha yale ya ugumu na fedheha na nini, ni matayarisho ya ufikie hiyo amani.
Maybe God, in your life, difficulties and dismays and everything, He's preparing you for that peace.
Anataka kesho akuingize kwa yale maisha ya amani unayoyatamani, ya mema unayoyatamani,
He wants to get you to a peaceful life tomorrow, and the good things you desire,
akufikishe kwa hayo kesho, lakini anakupitisha kwa hizi fedheha na hali ngumu za maisha.
to get you to that life tomorrow, but he's taking you through the dismay and the difficulties in life.
Lengo kesho afanye wengine waamini kwamba
At least tomorrow, to make the rest believe that
Mungu ni wa mema, anaweza kuleta mema tena kwenye mahali kwenye ubaya.
God is of good things. He can bring good things where evil is.
Anataka ajidhihirishe kwa watu wengine kwamba pale kwenye ubaya, lakini ukiamini Mungu ataleta mema hapo hapo.
He wants to manifest himself to other people that where evil is, but once you believe in God, he'll bring good things to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Pale kwenye karatasi pale na mzizimo pale, lakini uamini Mungu ataleta matukufu.
In polythene papers and coldness, but to believe in God, he'll bring glory
Lengo wengine waamini Mungu pale kwenye ubaya na fedheha, tena anaweza kuleta mema hapo ili wamtukuze Mungu.
for other people to believe. God, where evil and dismay is, again, he can bring good things for others to glorify God.
Wakati wewe utajiona mimi sina Mungu, inaonekana sina imani, utamtenda Mungu dhambi mahali kama hapo, unene makufuru mengi, unungunike, lakini hapo hapo kwenye pasipo na matukufu, penye fedheha, lakini hapo hapo upende Mungu, utende haki kwa uchache wako, kwa fedheha zako, ujinyenyekeze mbele za Mungu.
At a time you feel I don't have God with me, it seems I don't have faith in me. You're committing sin against God and blasphemy and murmur at the same time. But right there, where no glory, where dismay is, but right there, you love God and do righteousness with the little you have in your dismay. Humble yourself before God.
Yaweza kuwa na kupitia kwa hayo kesho, haleluya,
Maybe he's taking you through that. Tomorrow, hallelujah,
uje utie moyo wengine
you come encourage other people
wenye maisha kama haya, uwe mwalimu kwa wengine.
with the same life you have. You be a master to many.
Haleluya, haleluya,
Hallelujah. Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Na wengi
And many don't want
hamtaki pingamizi maishani,
hurdles in life.
ndio maana hamufiki kwa maagano ya Mungu.
That's why you don't attend the covenant of God.
Hamtaki pingamizi.
You don't want objections.
Pingamizi zikija, nanungunika Mungu, nalaumu, wakufuru Mungu.
When objections come, you murmur against God, you are blaming, you are blaspheming God.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Wasema ni Mungu gani huyu?
You question which God is this.
Namna kana mimi sina imani, mimi na laana kubwa.
It seems I don't have faith in me. I have a great curse with me.
Huyo Ayubu alikuwa na laana kubwa ya wapi?
Did Job have, and he was called to be holy.
Na ilisemekana ni mtakatifu, na alipitishwa kwa yapi?
And he was taken through what?
Lengo sisi leo tujue ya kwamba hata ukawa mtakatifu, hata ukaitwa mtakatifu, hata ukatubu dhambi zote na laana zote, tena kuumwa kuko na kupona kuko kwa jina la Yesu.
For us to know today, even if you're holy, even if you're called a saint, even if you repent all the sins and all the curses, again, pains are there. And healing is there in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Ayubu alipitishwa kwa hayo, inaitwa hata ni rafiki wa Mungu.
Job was taken through that. He was called a friend to God.
Tena Mungu akamruhusu awe mgonjwa na akasimama kumkiri Mungu wa
And God allowed him to be unwell. And he stood confessing God.
na akapona.
And he was healed.
Kwa siku moja vyote alivyo navyo vilimuishia.
In one day, all he had went away.
Ili wewe ujue hata leo kama huna kitu, tena Mungu anaweza kufanya uwe kitu kesho.
For you to know that, even if you don't have anything today, again, God can make you somebody.
Yeye alikuwa navyo na vyote vikaondolewa.
He had everything, and all was taken away.
Kila chema kikaondoka kwa siku moja, watoto, ng'ombe, ni nini, ngamia, akawa flat kwa siku moja.
Everything good was taken away in one day. The children, the camels. He was nil in one day.
Mungu akataka ajitukuze katika Ayubu.
God wanted to glorify himself through Job.
Ulimwengu ujue ya kwamba Mungu ni wa mema, tena Mungu pale kwenye mabaya tena anaweza kutia mema kwa waaminio, kwa watakaosimama kumtumaini yeye, kumwamini yeye, kwa watakaojinyenyekeza chini ya mkono wake hodari.
The world to know that God is of good things. Again, God, where evil is, he can bring good things again to those who believe, to those who will stand, hoping in him and believing in him. Those who will humble themselves under his mighty hand, it abases his hand, again it exalts, it impoverishes, and his hand enriches.
Unashusha mkono wake tena unainua, unafukarisha tena mkono wake unatajirisha. Huo mkono wa Mungu mmoja huo unafukarisha tena unatajirisha, unainua tena unashusha, unahuisha tena unafisha.
The hand of God. It impoverishes and enriches. It exalts and abases. It destroys and brings back to life.
Mkono huo mmoja
The same one hand.
kwa waaminio, hata wakashuka wanatulia pale pale.
To those who believe, even if they come down, they settle right there down there.
Amen.
Amen.
Kesho utaona wako juu, maana wamemtumaini Mungu aliye hai.
Tomorrow you'll see them up there because you've hoped in God.
Msiamini mamoja tu.
Don't just believe in one side only.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mungu ni wa yote,
God is of all.
yeye ni wa yote.
He is of all.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi ninyi mnamtenda Mungu dhambi, maana mnaamini mamoja tu, ndio hamufiki kwa agano la Mungu.
That's why many of you are committing sin against because you believe in one only. That's why you don't attend the covenant of God.
Dhiki ikija, fedheha zikija, ni Mungu gani huyu?
When tribulation comes, this may come in, will you question which God is this?
Unapima imani yako na matokeo ya maishani, mabaya, fedheha.
You are measuring your life with evil dismay.
Fedheha kuja si kwamba huna imani na Mungu.
Dismay doesn't mean you don't believe in God.
Zilikuja kwa Ayubu na anaamini Mungu, tena anaitwa mtakatifu.
They came to Job, yet he believed in God and called a saint.
Hakumtenda Mungu dhambi.
He didn't commit sin against God.
Kwa Mungu tupate mema na mabaya tusipate.
To God, should we just get good things only?
Bado katika dhiki hiyo hiyo akajinyenyekeza kwa Mungu,
Again, in the same tribulation, he humbled himself before God.
Mungu akamuinua tena, ili ulimwengu ujue Mungu ni wa kushusha tena ni wa kuinua, ni wa kutajirisha tena anaweza kufukarisha.
God uplifted him again for the world to know. God abases, again he exalts. He enriches, again he can impoverish you.
Msiamini mamoja,
Don't just believe in one side only.
kutaka heshima tu saa yote, wako watakutukana.
You just want honor every time. There are those who will revile you.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio unaweza kuchelewa kufikia maisha Mungu aliyokupangia kwa kumtenda Mungu dhambi.
That's why you can't be late attaining the life God has set for you through committing sin against God.
Yaweza kuwa kesho utakuwa mbunge
Maybe tomorrow you'll be an MP, or maybe you'll be a senior officer, but you see yourself employed as a hireling somewhere with your degree.
au utakuwa ofisa mkubwa, lakini uone unaandikwa kazi ya kibarua na digrii yako hiyo hiyo, na digrii yako hiyo hiyo. Anakupitisha kwa hayo ili ujifunze, maana utakuja ongoza ofisi ndogo, utakuja simamia office messenger,
He's taking you through this for you to learn. Because you lead a junior office, you'll come and manage the office messengers, but you say such a work, I can't do this one here.
lakini wewe wasema kazi kama hii mimi siwezi fanya, na ile kubwa hujaifikia.
And you've not attained the senior rank.
Kumbe ni Mungu anakupitisha kwa yale, maana utakuja simamia ofisi kubwa kesho.
God is taking you through this because you'll come and manage a senior office tomorrow.
Anakuangalia kwa hii ndogo, je, una uaminifu?
He's singing in the little office, are you faithful?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi hamfikii kwa agano la Mungu.
That's why many don't attain the goodness of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka tayari uingie kwa matukufu.
You want already to get to glory.
Hata Yesu ni mtawala wa ulimwengu leo na mwokozi wa ulimwengu wote.
Jesus also is the ruler of the world today and the savior of the whole world.
Alilazwa hori la ng'ombe pasipo na utukufu.
He was laid in a manger where no glory is.
Leo ndiye mfalme wa dunia nzima na mwokozi.
Today he is the king of the whole world and the savior.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Indeed.
Wataka utakavyo uwe, wataka wewe utakavyo, wajua ndivyo Mungu alivyokupangia tangu uzaliwe.
You want how you want to be. You want how you want. Do you know that's how God planned for you?
Amen.
Amen.
Vile utakavyo uwe, wajua ndio mipango ya Mungu.
How you want to be. Do you know that whether that's the plan of God?
Ndio waweza kuchelewa kuwa na maisha Mungu aliyokupangia.
That's why you can't be late to have a life God planned for you.
Pengine anataka uwe mkulima, wewe wasema mimi nataka niwe ofisa.
Maybe he wants you to be a farmer. You say, I want to be an officer.
Ndio unaona elimu ya leo
That's why you see the system today.
Imebadilika.
Has been changed.
Maana anaangaliwa tangu kule chekechea kule.
A child from the nursery level.
Maana waliangalia, tunafundisha watu maneno ambayo kesho amemaliza mpaka degree, mpaka ameenda mpaka wapi, na kazi hiyo hata kujaifanya hiyo hiyo.
Because they looked around. We are teaching people things that after the degree level and gone to wherever, and he want to do that work.
Mwingine atakuja kuwa mkulima na alivaa makofia yote, pesa zote zimemalizika.
One will be a farmer later. And he had all the graduations. Now all are ended. Really?
Hasara hii ni ya nini?
All this loss for what?
Hallelujah.
Hallelujah.
Maana alifanya kuambia wewe somea hiki, wewe somea kazi hii mwanangu, mwanangu wewe somea hii, maana hata hii inapata kazi haraka.
Because he was told, you take this course. You take this course, my child. My son, you take this course here. This one you can get a job easily.
Na yeye si wa hiyo,
And he's not meant for that field.
humo moyoni mwake hana furaha na hiyo,
In his heart, he's not passionate about that.
sio Mungu amempangia.
That's not what God has planned for him.
Kwa vile ukisomea hiyo ni rahisi kupata kazi, lakini je, wajua Mungu amempangia hiyo?
Because you pursue that, it's very easy maybe to get a job. But do you know what God has planned for you?
Ndio leo ni mwana atazamiwe, aangaliwe kutoka chini.
That's why today, a child from the nursery level, what is his joy?
Furaha yake ni nini? Amani yake ni nini?
What is his peace?
Je, ni kushona nguo
Is he tailoring?
au ni kuimba au ni kupika?
Or maybe singing? Or cooking?
Ndio unaona ndugu zetu wale wa huko nje, akijua kitu amekijua kabisa kama damu, maana tangu chini anakuzwa na hilo, hata kusoma ni hiyo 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 hiyo.
That's why you see our brethren in the whites know everything passionately. Because from the nursery level, they are mentored in the same and common field.
Hata akilala anaota makanika.
When he's sleeping, he's dreaming about the companies and everything.
Ndio asema ndege ilitengenezwaje?
That's why you say, how was the aeroplane made?
Ni watu walikuzwa tangu chini.
These are people from the nursery level.
Mimi niliona mwana pale nyumbani kwangu
I saw a child in my home.
akiokota hata koroboi la radio tangu yuko primary huko,
When he picks even a tin lamp, from the time he was in primary,
ameokota koroboi la radio.
just picking a,
Hata utaona na chokora chokora, utasikia
you'll see him on the radio, maybe spoiled. Then you can hear some sound.
umefanyaje? Ah, nimefanya.
How did you do it?
Ukaona mawaya mawaya ametia huko, akiokota vitu mpaka unafanya kumwambia tupa hii, inaweza kuwa ni bomu hii.
Some wiring and wiring in the radio maybe. You can tell me, hey, throw away. There's a, maybe there's, but from school he's picking stuff on the road and some short wires and connecting them.
Lakini akatoka shuleni ameokota vitu na viwaya viwaya na vitu vingine hivi unaokota wewe ni vya nini?
And some things you pick normally.
Vitu vingine anaokota.
At times he picks things.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa alipomaliza form 4, haleluya, akasema mimi nataka kwenda kwa mambo ya stima.
Now after fourth form, hallelujah, he said, for me, I want to go to electricals.
Oh. Sasa mimi nikajua hii ndio profession yake.
I knew that was his profession.
Oh, kwenda kwa stima, sawa.
Okay? You want electrical, fine.
Haya, akaenda.
Now he went.
Mimi nikafanya kumtakia mengine sasa.
I wished him other things.
Naona hiyo akiwa na hayo, akiwa na elimu hiyo ni haraka kupata kazi.
I thought maybe when he has this, if he has that knowledge, it's easy for him to get a job.
Amemaliza ile yake,
After finishing his electrical course, and
na huko ana ufahamu mwingi hata mwingine hakusomea.
he knew a lot in that field.
Lakini nikamwambia usitafute kazi kwanza, nikupeleke.
But I told him, don't seek a job in that line.
Nikampeleka huko Gigiri asomee walimu.
I took him very fine Gigiri to school for a teacher.
Naona anaweza kuja kwa lecturer
I thought maybe he can become a lecturer
kwa vyuo.
in universities.
Nikumtakia mimi basi.
I wished him for that.
Akaenda huko akafaulu, hata akawa kweli mwalimu huko Kikuyuni huko
He went there and succeeded. In fact, he was a teacher down there
kwa technical school huko.
in a technical school.
Tena walimu wakampenda, maana anafundisha na wanapita mitihani.
And the teachers loved him so much because he was teaching and they used to pass exams.
Hata wazazi wanasema huyu ni mwalimu kabisa.
In fact, the parents said, he's a good teacher.
Akaja akasema sitaki, ni kazi sitaki.
He said, I don't want this job.
Mimi kwanza sitaki kazi ya kuajiriwa.
I don't want to be employed.
Nataka nifanye mwenyewe ya jua kali.
I want to have my own.
Amen. Hiyo hiyo ya electrical lakini jua kali.
Amen. The same electrical.
Sasa ufahamu ambao umepewa
Now, the knowledge how you've been given
si wa kusomea tu.
is not only from school.
Yuko hapa ana vyeti, anaweza kuwa mwalimu, hiyo anasomea.
He's here with a certificate, he can be a teacher.
Mwingine yeye akapenda walimu.
One loved teaching.
Mwingine yeye tukamsimamia kabisa.
One we had to stand by him.
Wewe enda walimu.
You go and be a teacher.
Enda walimu, unaona mwenzako wewe amepata tayari kazi.
Go and study being a teacher. You see,
Amepita kwenda chuoni,
he passed very well, going to university.
lakini kamwambia enda walimu, alilia hii, sitaki.
But you told him to be a teacher. He cried, he cried, I don't want.
Sitaki.
I don't want.
Hutaki.
Don't you want, really?
Ndugu zake tukamwekea kamati.
Okay. All his brothers, we had to sit down.
Uende walimu.
You go and be a teacher.
Alilia machozi.
He really cried and cried.
Sasa walia, sema sitaki.
Now you're crying.
Wataka nini?
I don't, what do you want?
Nataka architecture.
I want to be an architect.
Architecture. Somo gumu hilo wewe.
A very difficult lesson here.
Na hali ile umepita ile ni sawa, lakini hilo somo ni gumu, hutaliweza.
And how you've passed is okay, but that is a very technical subject.
Na pesa itatoka wapi?
Where will the money come from?
Basi alilia.
So he really cried.
Haya, akaenda college huko kwa somo hilo hilo,
Fine. He went to college in the same subject.
akalipita na makrediti mengi.
He passed with so many credits.
Haleluya.
Hallelujah. Okay.
Ndio furaha yake hii.
That was his joy.
Ndio waona serikali ya leo imeangalia tunapoteza time ya watoto wetu.
That's you see, the government today has looked around. We are losing a lot of time here.
Tuiombee serikali yetu, Bwana afanikishe ili curriculum hii ya elimu hii ifanikiwe, itafaa sana watoto wetu.
We pray for our government, the Lord to prosper, so that this curriculum to prosper, it will benefit so many.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio weza kuwaomu wachelewesha wakati wako.
You may be here delaying your time.
Wataka uonavyo wewe ndivyo vitakufaa maishani.
You want how you feel to benefit in you.
Je, wajua Mungu alikupangia nini?
Do you know what God planned for you?
Kila mmoja yuko hapa ana maisha aliyopangiwa na Mungu.
Everybody's here. There's a life God planned for everyone.
Mimi ni mhubiri, sikuomba kuwa mhubiri.
I'm a preacher. I didn't request to be a preacher.
Yaweza kuwa wataka mhubiri.
Maybe you want to be a preacher.
Je, ulipangiwa kuwa mhubiri?
Were you planned to be a preacher?
Mimi maisha yangu yote tangu nasoma nilikuwa nataka kuwa ofisa wa agriculture, tena engineer mkubwa.
All my life from school, I wanted to be an agricultural engineer.
Hiyo ndio ndoto yangu tangu baba yangu nilimwambia hivyo.
That was my dream from back in the days.
Mimi nataka kuwa agriculture engineer.
I wanted to be an agricultural engineer.
Naota kupeleka matinga makubwa makubwa ya kulima na hiyo ndio ilikuwa haja yangu kubwa, ndio ndoto yangu.
I was dreaming to operate machines and plants. That was my greatest desire and my dream.
Kama ambia baba, nitakuja kujengea nyumba hapa, nyumba ya kudumu.
I told my father, I'll construct you a big house, a permanent house.
Mama, hamtalala kwa mabanda haya, mtalala kwa nyumba safi nitakuja jenga hapa.
Mama, you won't sleep in these shanty houses here. You will sleep in very neat, tidy houses.
Hata nao wakasema mwana wetu huyu afe.
In fact, they say,
Haleluya.
hallelujah,
Amen.
amen.
Nawaambia mtakuja wajengea nyumba.
I told them, I'll construct your house.
Hata wakajua mwana wetu atakuja kuwa ofisa mkubwa wa kupeleka matinga agriculture.
In fact, they knew our boy will be a very senior officer here, operating plant.
Na ninapenda sana kule moyoni.
And I really loved in my heart.
Nilipomaliza form 4, roho ikageuka.
After fourth form, my heart changed.
Roho ikageuka kabisa.
My heart totally changed.
Basi ikageuka kweli.
So it truly changed.
Nikasikia imekinai hiyo.
I felt I'm fed up with that.
Tabu zikaanza.
Problem started.
Nimeozwa ndoa, tabu zikaanza.
I was solemnized in marriage, problem started.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa Mungu anataka niwe mhubiri.
So God wanted me to be a preacher.
Kazi nyingine yenyewe si ile hata baba nilimwaminisha.
A very difficult field I didn't think of.
Na kweli nimejengea mama nyumba.
And truly I've constructed for my mother house right now.
Nilijenga hata sijasikuwa hapa.
I constructed.
Mama mmoja, mimi niliwaza kujengea mama nyumba.
One mother, I thought of constructing for my mother house.
Wakati bado ni fundi, wakati wa mtumishi wa Mungu mwenda zake Emmanuel Tanzania.
At a time, I was still an artisan.
Nikamwambia niombee mama analala hatika.
I told him, pray for me, my mother truly a house for her.
Basi ndio maombi yangu hayo.
So that was my prayer.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mama mmoja, sina gari, ni pikipiki.
One mother, I didn't have a vehicle.
Siku moja akanambia, nani mama nilimpesa kitambo.
One day she told me, this is a mother long since I saw her.
Huko huko upande hizi.
Very far from up country.
Nilimpesa kitambo, hata nimesahau.
It's long since I saw her, very far.
Nikaona ameleta message.
She brought a message to me.
Nitumainie akaunti yako.
Send me your account.
Akaunti yangu tena.
My account for?
Oh, nataka nikutumanie mafuta ya gari.
Okay. I want to send you some fuel for your vehicle.
Sina gari. Sina hata gari.
I didn't have a vehicle that time.
Ni fundi humu humu.
I was just an artisan in here.
Mafuta ya gari tena.
Fuel for my vehicle again.
Akamwambia ni sawa.
I told her it's okay.
Nikamtumania namba yangu.
I sent her my number.
Basi mimi nikaviacha mimi.
So I stopped it from there and forgot everything.
Hallelujah.
Hallelujah. Okay.
Basi mara nimechelewa, mara nilienda havikupatikana.
So at times she used to call me. I'm late, I didn't receive it.
Mimi naona sikumwambia sina gari, nikamwambia mafuta ya gari ni sawa.
I thought maybe. I didn't tell her I don't have a vehicle.
Ni sawa mafuta ya gari leta.
It's okay, fuel for the vehicle.
Sina gari.
And I didn't have a vehicle.
Akatuma.
She sent.
Baada ya mawiki mengi akatumana.
After a number of weeks, she sent the money.
Basi nikiangalia hiyo mafuta ya gari
Looking at the fuel for the vehicle, sent to me.
ambayo yametumwa ni mafuta ya gari haya. Basi gari lenyewe liko wapi?
Was it truly the fuel for the vehicle? I don't have a vehicle with me.
Sauti ikaja, si wewe ulitaka kujengea mama yako nyumba?
A voice came. But you wanted to construct for your mother.
Babako alienda mbele zake, lakini si wewe ulitaka kujengea mama nyumba?
Your father passed on, but you wanted to construct for your mother house.
Basi hiki ndio chanzo, hii ni nyumba hii.
So this is the foundation for the house.
Humo ndani kuna matofali elfu nyingi na kuna simiti nyingi na kuna kila kitu, hata ni mafuta ya gari.
In there, I could buy 2,000 blocks, so many bags of cement and everything. Fuel for the vehicle, I constructed my mother's house.
Nikajengea mama nyumba. Ile mlioiona ile ilikuwa imeletwa ni mafuta ya gari.
The one I prayed.
Na gari wakati huo nilikuwa sina.
That was the fuel. That time I didn't have a vehicle.
Mungu ana njia nyingi.
God has so many ways.
Amen.
Amen.
Mama akafurahi.
My mother was so much happy.
Mama akafurahi.
My mother was so much happy.
Hata ameondoka, amelala nyumba ambayo inajengwa na maofisa
In fact, she has passed on. She has slept in a house the officers normally have.
ambao wanapokea mshahara wa milioni 1 kwa mwezi
Those who are paid worth a million in a month
katika Injili.
in the gospel.
Na si kwamba nilikuwa hapa,
And I was not here.
si kwamba nilikuwa hapa.
It doesn't mean I was here.
Waona kuwa hapa ndio kujenga nyumba.
You think maybe being up, I was down there, hammering and doing arts and down there.
Nilikuwa kule kwa nyundo kule. Haleluya!
Hallelujah.
Ikatimia yale niliyomwambia Baba, nitawajengea nyumba, lakini si kwa kuwa ofisa wa agriculture.
It came to pass what I told my father. I'll construct your house, but not being the agricultural officer.
Haleluya!
Hallelujah.
So waweza kuchelewa haki zako siku nyingi.
So you can delay your rights for so many days.
Kile ambacho Mungu amekupa kwa saa hii kifanye kwa moyo wote.
What God has given you right now, do passionately.
Ni kigumu kweli, kuna maisha magumu kweli, lakini waweza kuwa wapitishwa hapo, wapitishwa kwa ugumu huo, tena kesho kwa ugumu huo Mungu aje akupe mema, watu watukuze Mungu.
It's difficult, there are hardships, but you are meant to go through that. You are meant to go through the hardship. Again tomorrow from that, God to give you good things, people to glorify Him, God.
Umeanza maisha ya ndoa na ugumu mwingi,
You've started the marriage in difficulties, but it doesn't mean no peace.
lakini si kwamba amani haiko katika ugumu huo.
In the same hardships, again tomorrow, there's peace for God to make others
Tena kesho amani ije, ili Mungu afanye wengine wajifunze ya kwamba hata katika ugumu tena Mungu anaweza kuleta mema ili watu wamtukuze Mungu.
to learn that even in the hardships, again God can bring good things for people to glorify God.
Wewe wasema ni maisha gani haya?
You say, which life is this?
Na kwa nini naishi hivi?
And why am I living in this level?
Unakataa kuumbwa na Mungu, unaukataa mkono wa Mungu ulio hodari, ndio umekuweka kwa udhaifu ule.
You are rejecting to be created. You are rejecting the mighty hand of God. That's what has brought you to that dismay.
Bado ni mkono wa Mungu huo umekuweka kwa maisha hayo magumu, mkono wa Mungu.
It's still the arm of God. The hand of God has put you in the difficulties.
Tena mkono huo ni hodari, unaweza kukuinua na uone umekaa mahali palipo pazuri.
Again, the same hand is mighty. It can uplift you. And you see yourself living in a good place.
Tusomee waraka wa Petro wa kwanza 5:6 uendelea.
Read for us. First epistle of Peter 5:6.
Mwingine wapoteza maisha yako bure.
One is just wasting his life.
Ukianza kazi hii na ugumu umeacha.
When you start this life,
Umeanza biashara hii ni ngumu waiacha.
you start a business difficult, you leave it.
Ukiona kuna pingamizi unawacha.
With objections, you leave it.
Waanza nyingine tena.
You start another business again.
Na pengine hata ile ya kwanza ile ndio ilikuwa ni ufaulu kabisa.
Maybe the first one was to make you succeed.
Na ndio Mungu alikuwa amekupangia uishi kwayo.
And maybe God had planned you to live in that business.
Lakini wewe unataka tayari ukianza kusiwe na pingamizi.
But you want already to start, no objections to come your way.
Pengine pingamizi zile, changamoto zile ulizokuwa wapita kwazo, ilikuwa ni Mungu anakufundisha.
Maybe the objections and the challenges you are going through, God was teaching you something.
Utakuyasimamia biashara kubwa kesho, uwe na maarifa ya changamoto zina mtu waokokaji na changamoto.
You'll come and manage a bigger business tomorrow. At least you have the solutions to your problems.
Kwa changamoto hizo unaziona, utafuta ushauri kwa ambao wameinuka kwa biashara,
In the same challenges, seek the counseling from those with bigger businesses.
ili ufikapo kwa ile biashara kubwa uwe na maarifa mengi, maana umepitia kwa changamoto nyingi.
So that when you get to a bigger business, you have a lot of wisdom with it because you've gone through so many challenges.
Wewe ukiona changamoto wasema hii hapana, hii waanza ingine, hii hapana, hii
When you see challenges, you say no for me. You start another no, this one here.
mwisho unakufa bila chochote,
Later on, you die without anything
maana ulikataa mkono wa Mungu ulio hodari.
because you rejected the mighty hand of God.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Indeed.
Tusomee waraka wa Petro wa kwanza 5:6.
Read for us. First epistle of Peter 5 verse 6.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Humble yourselves, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time, casting all your care upon him, for he careth for you.
Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, awakweze kwa wakati wake.
Humble yourselves under the mighty hand of God, him to exalt you in his own due time.
Wewe umejikweza tayari, wasema mtu kama mimi na mtu kama mimi.
You're already exalting yourself. You say, one like me and one like me.
Kwani wewe ni nani?
Who are you?
Hiyo fedheha ulionayo wataka iende kwa nani?
The dismay you have, whom do you feel you deserve the same dismay?
Anayestahili awe nayo. Huo upungufu ulionao, wasema mtu kama mimi, wajiona kwa kuwa na upungufu huo huna Mungu.
The deficiency you have. You say, one like me. You feel having the deficiency, you don't have God with you.
Huyo ambaye wamtakia awe nao
One you wish to have the same dismay, who is he?
ni nani?
Who is he?
Na huo utukufu ambao wataka uwe nao, wakati mkono wa Mungu haujakufikisha utukufu huo, na hunao.
And the glory you want to have. At a time the hand of God has not exalted that, and you don't have it.
Kila unachokifanya saa hiyo kifanye kwa moyo wote.
Anything you do that time, do wholeheartedly.
Ndio una haja ile na ile, lakini achia Mungu.
Find your desires, but dedicate to God.
Mimi nataka niwe vile, lakini si mapenzi yangu Mungu.
I want to be this way, but not my will.
Haleluya!
Hallelujah.
Nataka niwe vile, lakini Bwana isiwe nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe.
I want to be this way, but Lord, not as I wish, but how you will.
Fanya kila unachokitaka, kila ambacho umejaliwa.
Do anything you want. Anything you enable, the hand of God has given you to do.
Mkono wa Mungu unao mwanadamu umekupa kufanya, fanya kwa moyo wote, kwa shukurani zote, kila utakacho achia Mungu.
Do wholeheartedly in all gratitude what you want, dedicate to God.
Yaweza kuwa ni maisha sio Mungu amekupa vile.
Maybe that's not the life God has planned for you.
Umetaka wewe maisha hayo, utapoteza time yako.
You've wanted that type of life. You lose and waste your time.
Umekataa kuumbwa na Mungu, umeukataa mkono wa Mungu ulio hodari uwezao kuumba mwanadamu na kumweka katika utukufu.
You've rejected to be created by God himself. You've rejected the mighty hand of God that can create a human being and setting him in glory.
Tena mkono huo unashusha mtu.
Again, the same hand abases somebody.
Kwa hivyo ujapokuwa juu
So even if you're up there,
huko juu uliko huko, kwa mema uwe na amani, utii Mungu, maana waweza kushuka tena.
wherever you are, in good things, have peace and obey God. Because you can come down.
Yeye anashusha tena, yeye anainua, yeye anafanikisha tena, yeye hufukarisha.
He abases, and again he uplifts. He enriches, again he impoverishes.
Mungu huyo mmoja huyo, mkono wake ni hodari.
The same one God. His hand is mighty.
Anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu hodari.
He says, humble yourself under the mighty hand of God.
Pale pale kwa makaratasi, pale pale kwa matope, tena anaweza kuinua.
In there in the polythene papers, in there in the muddy house. Again, he can uplift you.
Kesho ujue kuna kulala kwa matope, tena kuna kulala kwa simiti.
Tomorrow, you know they're sleeping in a muddy house. Again, they're sleeping in a cemented house.
Mungu huyo mmoja huyo.
The same God.
Lakini je, unapokuwa pale matopeni utaendelea kumsifu?
But in the muddy house, will you continue praising him?
Utaendelea kumuinua?
Will you continue uplifting him?
Utaendelea kumtukuza?
Will you continue glorifying him?
Utaendelea kumuinua?
Will you continue proclaiming him and dedicating unto him all your dismay?
Ukimkabidhi yeye fedheha zako, atakufikisha kwa yale mema.
He'll get to the good things.
Huyo huyo afanyee mtu akae kwa matope, tena huyo huyo hufanya mtu akae kwa simiti, ili Mungu atukuzwe,
The same making one to sleep in a muddy house. Again the same. He makes one to stay in a muddy house, in a cemented house, God to be glorified.
si wewe utukuzwe.
Not you to be glorified.
Haleluya! Ndio anasema nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, awakweze kwa wakati wake, si wakati wako wewe utakao.
Hallelujah. That's why he says, humble yourself in the mighty hand of God. Him to exalt you, not the time you want.
Wengi mwachelewa, maana mwataka mkae pale mnapo,
You are late because you want to set yourself.
ndio wachelewesha Mungu.
That's why you are delaying God.
Mnakataa mkono wa Mungu ulio hodari,
You are resisting the mighty hand of God.
mnaingia dhambini, hata kuwa muongo, kudhulumu wengine,
You get to sin and even lie, oppressing other people,
kuwa mzigo kwa wengine.
burdening other people.
Umekataa mkono wa Mungu ulio hodari, umekataa kuumbwa na Mungu.
You've rejected the mighty hand of God. You've rejected to be molded by God.
Mungu yeye huumba na kuumbua, anakupitisha kwa dhiki, anakuumba hivyo.
God normally molds and recreates. He takes you through tribulation.
Kesho uwe na sura ya kuangalika.
Tomorrow you have a good presentable face.
Ugonjwa waweza kuja, si kwa sababu ni laana.
A sickness can come, not because it's a curse.
Mungu anakupitisha kwa hayo, tena akuponye ili yeye atukuzwe.
God is taking you through that, again to heal you, for him to be glorified.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini wamsujudia shetani.
But again, you're worshiping the devil here.
Unapokimbilia kwa maajenti wake, umemtukuza shetani, umemfanya shetani ni mkuu, ana uwezo, na Mungu anakupitisha kwa hayo, anataka ajitukuze.
Whenever you run to the agents, you've glorified the devil. You made the devil to be senior and having the power. And God is taking you through that. He wants to glorify himself.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Basi anajali maisha yako na yangu na ya kila mtu,
That is it. He cares about everybody's life.
lakini unamtenda Mungu dhambi.
But you're committing sin against God.
Dhiki ikija wasema mimi sina imani.
When tribulation comes, you say, I don't have faith in me.
Ndio nimekwambia dhiki kuweko si kwamba huna imani.
That's what I've told you. Tribulation doesn't mean you don't have faith in you.
Inaweza kuwa ni mtihani Mungu anakupitisha kwa hiyo.
Maybe it's an examination God is taking you through that.
Lakini wasema mtu kama mimi, Mungu anakuona una kiburi, anakuuliza, oh, fedheha kama hiyo haistahili kuwa na wewe.
But you say, one like me. That way God is seeing you with a pride. He's asking you, fine. Such a dismay, you don't deserve it.
Haya, niambie ni nani nimpelekee fedheha kama
Now, tell me, who should I take the dismay?
huyo? Anastahili kuwa na fedheha kama hiyo?
One who deserves the dismay you have.
Kiburi ndio uone utashuka kila saa, ndio utaona kila wakati ufikii mema ya Mungu, maana mtu wa kiburi
Pride. That's when you'll be abased every time. That's why every time you'll never attain the goodness of God. Because you're one who is haughty.
unyenyekei chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
You don't humble yourself under the mighty hand of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Mimi nimepitia tabu nyingi.
I've gone through so many hardships.
Jamani, mara nyingine huwaza ninalia machozi.
Really. At times I normally think and weep.
Nilikuwa na kaswende imeingiza vidonda kwa njia ya haja kubwa.
I had the syphilis. It had brought sores in my anal area.
Kuna wakati niliugua
There's a time I really suffered.
nikienda haja, hata si kwamba ni ngumu, lakini kuko chini
When I go to relieve myself, it doesn't mean it's still, but down there,
niuwe na kitu soft.
you should have something soft.
Siku moja nilikuwa nafanya kazi pale Mtwapa pale.
One day I was working in Mtwapa.
Sikutaka kwenda Mtwapa wala hakuwa mawazo yangu.
I didn't want to go to Mtwapa. I didn't think of going to Mtwapa either.
Pale Mtwapa nilienda kafanya kazi mwaka mmoja pale
In Mtwapa, I went and worked for 1 year, at least managing.
kusimamia. Basi nilikuwa nasimamia Wahindi.
So I was managing the Indians.
Mimi sikuwa mfundi wala sikuwa nagombana na watu.
I was not
We mbona Mbona wewe hufanyi kazi?
and
Hapana.
I never used to quarrel people. Why are you not working?
Pale nilikuwa mdosi,
I was the boss there.
kitu ambacho sikusomea kabisa.
Something I didn't school for totally.
Hata huko shuleni sikufundishwa hivyo.
Even in school, I was not all that way.
Tulisomea kweli, lakini hata hakuwa mawazo yangu.
I didn't think of that totally.
Pale pale basi nilipewa cheo ambacho hata mimi mwenyewe niliogopa, nikasema hapa naweza kosea.
Right then, I was given the rank, honestly. Personally, I feared and said no.
Lakini huyo aliyenitafuta huyo akanambia, Rimba usiogope.
But one who sought me told me, Rimba, don't fear.
Usiogope.
Don't fear.
Wakati ndio nataka kuandikwa, Pastor Gabriel Kahinde huyu ndiye alipigia mchungaji simu.
At a time, I wanted to be Pastor Gabriel Kaindi is here. He's the one who called the man of God.
Ana rafiki yake ndugu Mkikuyu upande hizi, ambaye yeye ni msimamizi mkubwa wa mijengo ya huyo bwana.
He had his friend, a Kikuyu from this side, who used to manage so many buildings for that man there.
Sasa walikuwa wanataka kujenga jengo huko Mombasa.
So they wanted to make a construction in Mombasa here.
Akapigia Pastor Gabriel Kahinde,
He called Pastor Gabriel Kaindi.
tunatafuta mtu awezaye kusimamia kazi kubwa.
We are looking for one who can manage a very big job
Je, huko kwenu kanisani?
in your church because we want a faithful person.
Maana kazi yao nataka mtu mwaminifu. Ndio Pastor Gabriel akapigia mchungaji, kuna watu wanatafuta fundi, mtu wa kusimamia kazi yao kubwa.
Then Pastor Gabriel called the shepherd of the Lord. There are people seeking for an artisan, one to manage their big work here.
Hilo jengo hata hii safina ni ndogo hii.
A very big building,
Limeanza hapo mpaka huko gate B.
very long building, a very big building.
Jengo kubwa na upana kama huu, limeenda mpaka huko. Huo msingi wake huo hata ghorofa 20 zaenda.
The foundation only, it could even carry 20 floors.
Basi niko Kangemi 2010.
So, I was very fine in Kangemi, 2010.
Sina mawazo ya kuondoka hapa niende nje.
I was not thinking of leaving this place and going out.
Oh.
Okay?
Basi akupigia simu anataka muonane.
If he calls, he wants you to meet him.
Kweli akanipigia simu.
Truly, he called me.
Wewe ni Bwana Rimba, he?
Are you Rimba? Yes, I'm the one.
Uko wapi? Niko huku Kangemi.
Where are you? I'm in this side, Kangemi.
Tuonane Westlands.
We meet in the Westlands.
Nikaenda.
I went.
Simjui na yeye anijui.
I didn't know him. He didn't know me either.
Tukatafutana, kumbe hakuja.
We sought for each other.
Baadaye akanambia sikuja.
Later on, he said, I didn't come.
Niko reserve, nimeshikwa huko na shughuli kidogo.
I'm very far, getting busy somewhere.
2010.
2010.
Akanipigia tena siku nyingine, niko Kangemi.
He called me again another day.
Sijui ananitafutia nini.
I don't know what he was seeking me for.
Hakuja tena.
He didn't come again.
Nilipoteremka huku baada ya wiki tatu, tumekaa na mchungaji pale.
When I came down here, after 3 weeks, I was seated with the man of God down here, telling him there are people who are seeking for me.
Kamwambia kuna watu walikuwa wanatafuta. Akanambia kuna watu wanatafuta mtu wa kusimamia jengo lao.
He said yes. There are people seeking for one to manage their building.
Na Gabriel alipiga simu, nikawaambia mwambieni yuko Rimba yuko.
And Pastor Gabriel called. I told them Rimba is here.
Havimo hapa ndani ya moyo wangu.
I didn't have them totally in my heart.
Hapa ndani mwa moyo wangu havimo hata siku moja.
In my heart, I didn't have all that, even one single day.
Niache kazi ya Mungu niende kwa kazi hii ya kuandikwa sina.
I leave the work of God and go for employment. I didn't have that time.
Bas, saa hiyo tumekaa na mchungaji pale nje hapo.
So that time we were sitting with the man of God down here, behind his office,
Hapa nyuma ya ofisi yake hapa nje. Maana jua lilikuwa bado halijakuwa huko.
because it was still early, almost.
Linaenda kama saa 6 hivi. Mara huyo mtu akapiga simu. Ngere, ngere.
At time that man called again.
Wakati tunaongea hayo maneno, huyo mtu akapiga simu.
At the time you are talking, that man called again.
Ngere, ngere, ngere. Kamwambia hata ndiye huyo anapiga simu.
I told him, this is a man calling here.
Msikize.
Listen to him.
Kaenda kando nikamsikiza.
I went aside and listened to him.
Anasema Mr. Rimba leo unapatikana eh?
He said, Mr. Rimba, are you found?
Naweza patikana.
Can you be found? Yes.
Haya niko Mombasa njoo.
I'm in Mombasa, you come.
Hapa Nakumatt Nyali hapa.
In next to Nakumatt Nyali here.
Kamwambia mchungaji basi ndiye huyo anapiga.
I told the man of God this.
Akasema tayari enda enda enda.
He said, already right now, you leave.
Utapata kalamu ya mtoto huko, utapata na mambo mengine.
You will get a pen for your child. You will get other many things again.
Havimo hapa ndani kabisa.
I didn't think of that totally in my heart.
Nikaenda kwa mama mwanzilishi.
I went to the founder mother.
Mama mwanzilishi, naambiwa niende kazi huko mtu akasema enda.
Founder mother, I'm told to go for a job. She said, you go.
Enda.
You go. Really?
Wako wote ni wamoja.
All of them speak the same language.
Nikatii.
I obeyed.
Hata kama wewe uliingia dhambini kwamba Rimba ameacha kazi, havikuwa ndani mwangu.
If you got to sin that Rimba has left the job, I didn't think of that.
Basi nikaambiwa kuna mtihani sasa.
So I was told there's an examination here.
Interview.
The interview is here.
Mainjinia wote Nairobi wamekuja
All the engineers from Nairobi had come this side. Okay.
Ofisi kubwa iko hapo.
A very big office down there.
Imepangiwa Rimba.
For Rimba.
Ofisi imewekwa kila kitu.
An office with everything.
Haya, niko huko chini, wao wako huko kwa kagorofa kambao.
Okay then. I was down there, they are upstairs, and the Indians with their mats.
Na Wahindi wana vidoti humu. Wahindi wana kila mtambo wa kila aina.
Indians with all the machines.
Makirini ya kuinua na ya kushusha.
All the cranes to lift.
Wamekuja na watu wao, mafundi wa kila aina, masteel fixer, Sasa mimi nisimamie hao Wahindi.
They'd come with their people. All kind of technicians, All the clean. Now I to manage the Indians.
Wahindi wafanye kazi vile inavyotakikana kulingana na plan.
The Indians to work how it ought to be according to the plan.
Na mimi hata ujuzi mwingi huo sijakuwa nao.
And I didn't have much knowledge or skill with me.
Sasa wamekuja mainjinia wote,
Now the engineers have come, all of them.
mainjinia wa maji, mainjinia wa vyuma, mainjinia wa kila aina, wa moto, na yote hao ni yasimamie mimi.
The plumbers, engineers, all those with the iron rods, and all that I manage, I remember. Okay.
Sasa wako huko juu,
Now they're upstairs.
bado niitwe sasa Rimba. Akaambiwa haya, mwite huyo mtu wako ambaye wewe wasema ulimtafuta na anaweza kazi, mwite.
He was told, now call your man that you said you sought for him and is able, you call him here.
Na ni watu maprofesa, mimi si profesa.
And these are professors. I'm not a professor for myself. Okay.
Mimi sikujua walikaa huko juu, nikaona wamefumukana, hawakuniita.
I didn't know. They stayed up there. I saw them dismissed, not calling me.
Yeye akaja akanambia, Rimba, nimejua ungekuja kule ungeanguka mtihani,
He came and told me, Rimba, I've known you would have come there, you would have failed the examination.
lakini yule bwana mwenye nyumba,
But the owner of the house,
wale wakubwa waliposema nimulete yule mtu wangu niliyemtafuta hapa pwani Mombasa,
when they said, I bring my man that I sought in the coastal area, I told them,
mimi niliwaambia niaminini mimi kwamba huyo ataweza kazi, haina haja aje hapa mumuulize maswali.
you believe in me that he'll be able to do this. There's no need for him to come here. You interview forward.
Haleluya!
Hallelujah.
Akaniambia, Rimba, najua ungeanguka mtihani, maana hayo maswali ambayo yalikuwa yamepangwa najua ungeanguka, lakini mimi nimewaambia, mimi niaminini mimi kwamba atafanya kazi na ninajua utaweza.
He told me, Rimba, you would have failed the examination. Because the questions in the list, I know you will have failed. But I've told them, you trust in me that he'll do the work. And I know he'll do that.
Kitu ambacho walikuwa wanatafuta wale ni mtu mwaminifu, na anajua Miracle Revival ina watu waaminifu, maana huwa wanasikiza mafundisho,
What they were seeking is a faithful person. And they know in Miracle Revival, there are faithful people who listen to the teachings.
si mwongofu wetu, lakini amepata sifa hizo.
Not our member, but he got that piece of advice.
Haleluya!
Okay, hallelujah.
Sasa akanambia baada ya wale wakubwa ambao walikuwa wanipatie mahojiano
Now he told me, after the bosses who were to interview me,
wameambiwa na yule msimamizi wa manyumba ya yule mzee, lile jengo ni la mtu binafsi lile
they were told by the landlord or the keeper of this, that's a personal building there.
pale mtu hapa opposite kampuni ya kutengeneza maembe pande hii,
Mtwapa opposite the mango factory.
ni jengo la mtu binafsi, lakini amekodishia watu wa supermarket.
That is a personal property. But he has rented for people.
Sasa huyu alipoambia wale ma interviewers kwamba huyo mtu anaweza,
Now, when he told them, I'm able to do that work,
aliulizwa yule mwenye nyumba na hao watu, na hao wakubwa, haya,
the owner of the house was asked by the senior members,
huyu Kamau mtu wako anasema huyo mtu wake ataweza, hana haja ya kuwa aje hapa.
come out your member here, says that guy will do that job. He doesn't need to come here.
Je, jengo likaharibika?
Suppose the house doesn't go well.
Naye huyo mzee ana imani na Mr.
And that man really trusted in Mr.
Kamau, akasema lile Kamau amesema ndio hivyo, haina haja aje hapa.
Kamau. He said, what Kamau said, that is, there's no need to call him here.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio yule bwana Kamau akanambia, njoo sasa, ofisi yako ndio hii.
Now Mr. Kamau told me, you come here. This is your office here.
Sasa wewe kazi yako ni kusimamia hao Wahindi hao.
Now your work is managing these Indians here.
Muhindi ametoka India, umsimamie ajenge vizuri kulingana na plan.
An Indian from India, you manage him to construct properly according to the plan.
Nilishtuka nikasema, Mungu nisaidie.
I was shocked really and said, God help me.
Akanambia usiogope, utaweza.
He said, don't fear, you'll do this.
Na kweli nilikuwa nimesoma kweli, lakini hiyo elimu ilikuwa kubwa kupita kule.
And truly I had gone to a technical school, but it was too much for me.
Tena sijaenda popote kufanya kazi.
Again, I've never gone anywhere to work.
Akaniambia utaweza, kwa Mungu wako yule unayemwabudu atakutia nguvu.
He told me, you'll do that. In your God that you worship, he'll strengthen.
Yesu Miracle, lakini naamini Mungu, naamini Mungu wenu atakutia nguvu.
Not a miracle member, but you believe in God. Your God will do that.
Na mahali una swali nipigie simu, nitakupa namba za maengineer wapige simu.
And where you worship, you call me. I'll give you the engineer's number to give you the solution.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wataka kusimamia, ulisimamia wapi?
You want to manage. Where did you manage?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wapitishwa mahali pana ugumu, pana vita, ni maneno magumu.
You are taken in a place, difficulties and battles and difficulties.
Wasema mtu kama mimi yaweza kuwa wapitishwa kwa dhiki zile, kwa ugumu ule, kumbe ni kesho Mungu anakutayarisha.
You say one like me. Maybe in the same tribulations, in the hardships, tomorrow God is preparing for the future.
Wengi hamtaki dhiki, hamtaki dhiki, hamtaki dhiki.
Many don't want tribulations. You don't want tribulations. You don't want tribulations.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi Wahindi
So the Indians
wale,
that time,
Mungu akanijalia ufahamu.
God enabled me the know-how and the clarity.
Ufahamu ambao ulitoka kwa Mungu kabisa.
The know-how came unto me that came from God himself, surely.
Hakorogi mpaka mimi niseme.
They could not mix it until I tell anything an Indian does.
Chochote afanyacho ni muhindi mimi sina shida ya kuamuka ati mmekoroga.
I don't have to wake up and him to tell me, today we'll mix this area and this area.
Yeye aniambie leo tutakoroga pale, mimi niseme ndio au la.
I to say yes or no.
Walifika mahali wakasema, maze, kwani wewe iko lipa pesa ngapi?
They go to a point and said, you man, how much are you paid with this?
Mbona iko strict namna hii?
Why are you so strict this way?
Kitu kidogo namwambia bomoa.
Very petty things, I tell them, you break it down.
Kitu kidogo namwambia bomoa.
Something small, break it down.
Hakuna koroga, bomoa.
No mixing, break it down.
Umefungaje chuma hii?
How did you tie this iron?
Bomoa haraka. Hakuna koroga, bomoa.
No mixing, you break it down.
Na saa hiyo tumekuwa maadui, bomoa.
And that time your enemies, you break it down everything.
Kama ni magari ingenunuliwa. Kama ni gari ningelipata siku hiyo.
If I wanted a vehicle, they would have bought me a vehicle.
Na kama ni nyumba ingejengwa siku hiyo.
If I wanted a house, they could have constructed for me that house.
Nikawa mwaminifu kwa mali ya duniani.
I was faithful in the property of the world.
Haleluya.
Hallelujah.
Mazee, mbona wewe iko lipwa pesa ngapi kwani?
Men, why for you? How much are you paid being this way?
Nimwambia mimi nafanya kazi ya babu yangu.
I told them this is my grandfather's work.
Mtu afanyaye kazi ya babu yake anataka mshahara.
My grandfather's work, should I pay?
Wewe iko jenga Kenya ndio.
You're constructing Kenya? Yes.
Kama maliza jumba naenda Bombay ndio.
After finishing up, you're going.
Nani itaingia kwa jengo hili?
Who will get to this building?
Mkenya.
A Kenyan.
Basi jenga Kenya mzuri.
Now construct Kenya good.
Bomoa.
Break it down.
Hao wakaambiwa kuna jengo leo na Rimba ndio nasimamia, watasema sitafanya hiyo kazi.
Should they be told Rimba is managing, they can't come again.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka madaraka, wataka cheo kile kazini, wataka madaraka yale,
You want the rank. You want the seniority at work. You want this promotion at work.
na uaminifu huna.
And you're not faithful.
Umepewa ukarani tu udogo, hapo hapo wanungunika, huna kuvumilia, waja kuchelewa, tena wataka kuwa supervisor.
You've been given just a clerk. Right there you're murmuring. You are not low. You're not patient. You're coming late. Again, you want to be a supervisor.
Na hii ya office messenger wachelewa, na supervisor naye arauke saa 12 awe yeye wa kwanza hapa.
Just office messenger, you are late to work. Now, the supervisor has to come very early.
Utawezaje?
How will you do that?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio wengi mwachelewa, hamfiki kwa agano la Mungu, maana mnakataa kuwa chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, awakweze kwa wakati wake.
That's why many are late. You don't attain the covenant of God because you are rejecting to be under the mighty hand of God. Him to uplift in his own due time.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa huyu mke mmoja tu anakushinda huyu mke, mtu mmoja mke na mwana mmoja, wawili, watatu, wanne wanakushinda kusimamia.
If only one person, your wife, and maybe 2, 3 children, you can't keep them.
Je, kanisa la Mungu?
What about the church of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Je, kwa kampuni watu 1000 wameajiriwa na wewe ndiwe manager?
In a company, 1,000 people, and you are the manager.
Ikiwa mke mmoja tu anakushinda kumsimamia na mwana mmoja wawili wanakushinda kusimamia, hata wataka kujifunga kamba tena, wataka uwekwe kuwa manager wa kampuni,
If only one wife, you can't keep to manage her. And one child, 2 children, you can't keep them good. In fact, you want to strangle yourself. Again, you want to be a manager in the company.
utawezaje?
How will you do that?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio yaweza kuwa kweli utakuja kuwa manager wa kampuni, lakini umepewa kusimamia huku kidogo kidogo, huku kidogo kidogo, huku office messenger, kuleta masupana.
Maybe truly, you can become a manager in the company, but you've been given to manage these low levels at work, office messenger.
Kweli una madigrii kweli, lakini unapitishwa kwa hayo.
Truly you have the degrees with it. But you are taken through this.
Wasema mimi kibarua hii sitaki, kibarua hii sitaki mimi.
You say, I don't want this level of work. I don't want this level of work here.
Wapitishwa huko ili ujifunze, uwe na elimu kwamba kule kudogo kunasimamiwaje na kudogo kule kwasimamiwaje, kule kudogo kwataka mtu aweje.
You are taken through this for you to learn and have the skills that the low level, how do you manage that level? And this other area, how do you manage? And this other low, how do you want to be?
Maana utakuja simamia kampuni
Because you'll come and manage a company
iliyo na watu maelfu, na kila mmoja alilelewa na babake na mamake
with a thousand heads of people, and everybody with his character,
na ana tabia zake.
and he has his own conduct.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wapitishwa kwa haya ni matayarisho.
You are taken through this. These are preparations.
Wengi mwakataa tabu, mwakataa fedheha, mwataka matukufu tu.
Many are rejecting problems, dismay. You want glory only.
Ndio maana mnazuia baraka nyingi na Mungu.
That is why you are hindering so many blessings to your side.
Haleluya. Nyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, awakweze kwa wakati wake, awakweze kwa wakati wake.
Humble yourselves under the mighty hand of God. Him to uplift in his own due time. Him to uplift in his own time.
Wala sukuma, hujafikia uwezo wa kukaranga kila siku.
You are eating kales. You can't fry every day.
Ni maisha hayo, wapitishwa kwa hayo.
That is a life you're taken through.
Haleluya.
Hallelujah.
Kesho amani iko.
Tomorrow there's peace.
Kesho utakuja kufundisha wengine, utakuja kuwa na wakazawana hawajafikia kuinuka,
Tomorrow you'll teach other people. You'll come and have the in-laws.
They'll come and be uplifted.
Utawashuhudia.
You will testify to them.
Hata mimi na baba yenu hatukuanza hivi.
I with your father. We didn't start this way.
Amen.
Amen.
Unawatia moyo.
You are encouraging them.
Wewe wasema mimi maisha haya sitaki.
You say, I don't want this life here.
Wataka tayari uanze nyumba na ina mema yale, usichelewe kile.
You want to start a house? Already good things in there. Never to be late in this.
Hivyo unapikwa, unaumbwa sasa na Mungu.
That way you are being molded and molded.
Wengi hamtaki kuumbwa.
Many don't want to be molded.
Tena mwataka ukubwa.
Again, you want the seniority.
Mwataka maisha ya amani.
You want glorious life in it.
Maisha ya amani, hata mtu aseme leo nina amani, huwa jana alikuwa na dhiki.
Peaceful life. Want to say I have peace today. Yesterday he must have had a problem.
Lakini katika dhiki hiyo akawa na subira.
But in the same problem, he was patient.
Subira ikampa moyo wenye tumaini.
The patience gave him a heart with hope.
Na tumaini ndio likamfikisha hapo alipo sasa.
And hope made him to come to the level he is.
Hallelujah.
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 Mimi nikiombea mtu hajapata si kwamba nakata tamaa.
When I pray for someone, if you don't receive, it doesn't mean I'm discouraged.
Hata nimeombea mtu hajapata basi mbona labda mimi sina imani.
If I pray for you, don't receive, I'm not discouraged.
Ni yeye ndiye hana imani, si mimi.
You are the one not believing, not personally, I believe God works.
Mimi binafsi naamini Mungu wa anafanya kazi. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever and ever.
Anafanya.
He does the work.
Basi nijisikie hata sina imani maana niliombea mimi si mimi niponyaye, aponyaye ni Bwana Yesu.
Then you feel I don't have faith because I prayed for someone. It's Jesus working, not me.
Na ishara zinafuatana na mtu aaminie.
The signs follow those who believe.
Yaweza kuwa nilimuombea kwa akili zangu, si Mungu alinituma.
Maybe I prayed for him through my... It's God, not God who sent me.
Ndio mimi wengi hupiga simu, si wote nawaombea.
Many call me, I don't pray for everybody.
Mwingine nasikia namwambia hapana.
One, I tell him no.
Kuna mhubiri kanisa hapo, enda ukakae na mhubiri akufundishe.
There's a preacher in that church, you go and sit with him to teach you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Enda VOK, sijui huko.
Go to VOK. I don't know VOK.
We panda matatu uende useme nataka VOK.
No, you take the matatu. Say, I want VOK.
Shuka hapo, kuna jengo linaitwa Brookside.
I light there. There's a building called Brookside.
Kuna barabara hapo kando kando.
There's a path along that building.
Enda ukakae na mhubiri.
You go sit with the preacher.
Akushauri, akufundishe.
Let him counsel and teach you.
Utaombewa, utapona.
You shall be prayed for and you will be healed.
Alafu naomba Mungu mjalie dada huyo, ndugu huyo, atapokaa na mhubiri apewe ufahamu kupokea atakayofundishwa.
Then I pray God, enable that sister or that brother, when you see with the preacher, to be given the know-how to receive the word.
Maana chuo kinasema nanyi mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Because the Bible says, you shall know the truth, and the truth will set you free.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Taifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
You shall know the truth, and the truth will set you free.
Mwingine nasikia hapana, huyo anataka kuketishwa.
At times I feel no, this one ought to be cancelled.
Maana utaomba,
Because you'll pray,
utaomba, hakutafanyika kitu.
you will pray, nothing will happen.
Amen.
Amen.
Mwingine anasema niombe.
One says, pray for me.
Niombe. Wajua, unajua Roho ataongoza kuombewa.
Pray for me. Do you know how the Spirit will guide me?
Hallelujah.
Hallelujah.
Roho anaongoza kuombewa. Hili lako ni la kuombewa au la kufundishwa?
Can the Spirit be led? This matter you have to pray for.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tusomee hapo hapo.
So, read for us the same again.
Hapo hapo, soma tu hapo hapo.
The same, read for us.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Humble yourself, therefore, under the mighty hand of God, that he may exalt you in due time, casting all your care upon him, for he careth for you.
Basi pale Mtwapa siku moja nasimamia jengo lile, hakuna kifanyikacho bila mimi niseme.
So in Mtwapa one day, I was managing the building. There's nothing that could happen without me.
Wahindi wanadoti hapo
The Indians with the mark on the forehead,
walinichukia, mara tumekosana, mara tumependana,
they really hated me. At times you disagree, at times you agree.
mara tumecheka, mara kila mmoja anakaa kando, lakini itabidi warudi wafanye lile nimesema, maana hiyo ndio sawa na ndio imeandikwa kwa mapo hapo.
At times we laugh, at times everybody aside. But they must come and do, because that is right according to the plan.
Kesho tunacheka tayari, hey.
Tomorrow again we laugh together.
Mara urafiki umevunjika tayari.
At times the friendship is broken.
Haleluya. Mara tumecheka, mara urafiki hamna.
Hallelujah. At times we laugh, at times no friendship in there.
Kila mmoja anaangalia kando.
Everybody is looking aside.
Mara tumekuwa marafiki.
At times you're a friend again.
Maana walijua huyu atatufuta kazi.
Because they knew this person will fire us here.
Ndio wakaniambia na mazee, ulipa pesa ngapi?
Then they told me, Rimba, how much are you paid?
Nafanya kazi ya babu yangu.
I'm doing my grandfather's work.
Mtu afanya kazi ya babu yake anataka mshahara.
Your grandfather's work, do you have to be paid really?
Mtu anayefanya kazi ya babu yake aliyezaa mamake
Your grandfather's work.
One who brought forth your mother.
Na hata mimi siwajui nawafanyia kazi.
And I didn't know them, my bosses, I didn't know them.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikitaka kuacha mchungaji anasema endelea ujifunze.
When I wanted to leave, the man of God says, you continue and learn a lot from there.
Nataka kuacha ile kazi ni maonevu matu. Endelea ujifunze.
I'm oppressed. No, you go ahead and learn a lot.
Basi nilijifunza mengi pale.
So I really learned a lot.
Nilijifunza mengi.
I really learned a lot.
Nilijifunza mengi.
I really learned a lot.
Tembea duniani uone mengi.
You walk around and explore yourself.
Siku moja nimeenda kujisaidia,
One day, I had gone to relieve myself.
basi damu zikatoka.
So the blood was oozing and flowing out.
Kutoka huko
From there,
ningekufa siku hiyo kweli.
I would have died that day.
Damu zilitoka, suruali ililoa yote.
The blood was flowing and flowing.
Na natembea jioni nimemaliza kazi.
And I was walking.
Wakati huo Pastor Israel ndiye alikuwa mtu hapa.
That time, Pastor Israel was in Mtwapa.
Yaani jamani, mimi Yesu Kristo nimefufuliwa na Yesu Kristo.
You know, for me, Jesus Christ, I was raised by Jesus Christ.
Ndio mimi ukiniambia kuna jambo gumu, hakuna gumu kwa Yesu.
When you tell me there's a hardship, there's nothing hard to Jesus.
Yaani natembea,
You know, I was walking.
sitaki kuangalia watu, natembea.
I don't want to look at people.
Narudi Mtwapa nikalale.
I was coming back to Mtwapa and sleep there.
Damu.
The blood was flowing and flowing.
Kama nikufa ningekufa siku hiyo.
I would have died that day.
Hata wa nyumbani mwangu anasikia ushuhuda huu leo, sijamwambia.
In fact, my wife is hearing this testimony today. I've never told her.
Leo dhiki hiyo imeniondokea,
Today, that tribulation has gone away.
naenda haja kwa amani.
I can relieve myself peacefully.
Kaswende za laana hizo zimeniondokea kwa jina la Yesu.
All those syphilis of occurs went away. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu wa Mungu wa Mungu wa Baba missionary na mama mwanzilishi.
God of God of the founder. God of our founder, father missionary, and our founder mother.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and forever.
Mungu wa
God of
Mungu wa kuokoa.
is a saving God.
Na njia za kutoa mwanadamu mautini zina yeye Jehova.
And the issues from death belong to him, Jehovah.
Zina yeye Jehova.
Belong to him, Jehovah.
Ana yeye Jehova.
Belong to him, Jehovah.
Na yeye Jehova.
Belong to him, Jehovah.
Wengi hamtaki dhiki.
Many don't want tribulations.
Hamtaki dhiki.
Don't want hardships.
Tatiaje moyo wengine?
How will you encourage other people?
Ndio mtu kinaambia usijue ameoza matumbo.
That's why some are telling me.
Nawaambia Lazaro alioza.
I tell them Lazarus decayed.
Lakini kule moyoni nasema mimi nami nilioza na leo ni mzima.
But in my heart I also say, Jesus who healed me from the rotten stomachs in the name of Jesus, they are healed.
Yesu aliyeniponya mimi matumbo ya kuoza kwa jina la Yesu yanapona. Hallelujah.
Hallelujah.
Sijui ningeenda kupimwa na madaktari wangeniambiaje.
If I would have gone for examination, I don't know what, but in all that, in all that, in all that, the Lord Jesus strengthened me to confess is the Lord.
Lakini katika hayo yote, katika hayo yote, katika hayo yote, Bwana Yesu akanitia nguvu kumkiri yeye ni Bwana. Mungu akanisaidia kuwa chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, mkono wa Mungu ulio hodari.
God help me to be under the mighty hand of God, the mighty hand of God, the Lord God of enable me to accept the problem and being under the mighty hand of God.
Akanijalia Bwana Mungu wa kukubali dhiki hiyo, kuwa chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Hata huyo Pastor Isaac alikuwa naye hapo, tena sikumshirikisha.
In fact, Pastor Israel, again, I didn't tell him.
Kuna shida zingine zinafika mahali Paulo anasema
Some problems get to a point. Paul says,
hiyo imani ulionayo uwe nayo katika nafsi yako binafsi.
the faith you have, you should have it in your own soul.
Mwingine ukimwangalia nikamwambia atatishika.
When you tell someone else, he'll be shocked and scared.
Niliangalia nikamshirikisha huyu atatishika, lakini Mungu wa
I looked at him, even if I tell him, he'll be scared. But God of
akanifufua
resurrected me.
Ndio mimi kukwambia, nikifundisha imani nasema hata lete choki nifundishe.
When I tell you, teaching faith, in fact, bring me a chalk.
Imani ni kuwa na hakika na mambo hayako, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Faith is an evidence of things not seen. A substance.
Wauona uzima ndio ule.
You see the wellness.
Huku kufa hukuoni.
You don't see death.
Kufa kuko tayari.
Death is already there.
Kwa sikitisha utakufa maana unateseka.
It doesn't mean you'll die because you're suffering.
Ndio maana hakuna mwanadamu anayeomba kufa.
There's no human being dreaming of death.
Maana kila mmoja anajua kufa niko nako. Niko ndio hakuna anayeomba kufa.
Because everybody knows death is there. There's nobody asking for death.
Mtu haombi kitu anacho tayari.
One can't ask for something he has already.
Kufa tuko nako tayari.
We already have death with us.
Ndio maana tunaomba uzima.
That's why you're asking for wellness.
Kuna nani mtu anaweza kuomba kitu anacho tayari?
Who can ask for something he has?
Niombe suti na ninayo tayari.
You ask for a suit, yet you have a suit with you.
Kwa hivyo kufa tuko nako tayari.
So we already have death with us.
Kila mmoja akitembea najua nitakufa.
Everybody knows he'll die.
Ndio maana si rahisi mtu apige goti nipe kufa.
That's why nobody can kneel down and say,
So pepo asikwambie nitakufa, mwambie najua nitakufa.
the devil should not tell you you'll die. Tell him you'll die.
Mwambie pepo nitakufa siku aliyoipanga Mungu, lakini si kwa ajili ya ugonjwa.
Tell the devil I'll die the day God has planned for me.
Toka mbele yangu.
Leave my sight.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwambie ndio nitakufa, lakini si kwa ajili ya ugonjwa huu.
Tell the devil, fine, I'll die, but not because of this sickness here.
Maana ugonjwa si kwa ajili ya kufa.
Because a sickness doesn't bring death.
Anakwambia utakufa, mwambie ndio nitakufa, lakini si kwa ajili ya ugonjwa.
He tells you you'll die. Tell him, fine, I'll die not because of this sickness here.
Yesu ataniponya na ameniponya kwa jina la Yesu.
Jesus will heal me. And he has healed me.
Mwambie nitakufa, si wewe uniambie nitakufa.
Tell the devil I'll die. Not you to tell me I'll die.
Tayari najua kufa nitakufa,
Already I know I'll die.
lakini si kwa ajili ya dhiki hii.
But not because of this sickness here.
Yesu alikuja niwe na uzima, niwe nao tele kwa jina la Yesu.
Jesus came that you have life and have it abundantly. In the name of Jesus, leave my sight.
Toka mbele yangu. Atatoka, atatoka.
He will live.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Watu wanaotaka mteremko tu, mteremko.
People who want cheap things, when you go without food, you say, which God is this?
Akiona amela njaa, ni Mungu gani huyu? Ni kazi gani hii ya kuhubiri?
Which work am I doing to minister here?
Ni mizuri kama nini wahubirio habari njema.
How good it is. Those preaching glad tidings.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Usikwamba ujisikie mhubiri maana una suti kama hii.
It doesn't mean feeling a preacher because you have a suit, you have a suit with you.
Kuwa na suti sio kuhubiri. Hata umevaa shati bila tai, hubiri.
Even in a shirt without a tie, preach.
Haleluya.
Hallelujah.
Uko ndani ya makaratasi.
In the polythene covered house, I used to live right here.
Mimi nilikuwa naishi hapa, nakaa na mjumbe, nakaa na mchungaji, nakaa tangu missionary, siendi mahali.
I stayed with the man of God, with the shepherd of the Lord, not going anywhere.
Nasikia maneno mengi, maneno mengi, maneno mengi.
I heard a lot and heard a lot, a lot of.
Naweza kukaa hata wiki, hata mwezi, nanywa uji na simwambii mtu,
I could stay a week or a month, eating porridge, not telling anybody.
lakini shida ya mwenzangu nitaipeleka kwa mtumishi, nitaipeleka kwa mchungaji, na mimi ninayo, lakini sisemi.
But somebody's problem, I'll take to the man of God. I'll take to the shepherd of the Lord. I have a problem, but I'm not sharing out.
Naamini Mungu aliniokoa, atafanya, atanipa, ni nyumba atanipa, ni magonjwa ataenda, ni unga nitapata.
I believe God who sent me, he'll do something. He'll give unto me. He'll give me a house. He'll take away the diseases. I'll get something with me.
Leo nina unga, nalima mwenyewe
Today I have the flour
na debe pia la kubarikiwa liko.
and also something else to be blessed with. Hallelujah.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Niko humo kwa makaratasi humo, lakini nasikia nikaenda mahali tashuhudia watu wokovu mkuu ulio ndani ya Mungu wa baba missionary, Mungu wa missionary, Mungu wa kuokoa.
I was in polythene papers, but I felt, should I go? I'll testify to people. Those in God of Founder Father Mission. God of missionary saves.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Hey, kabisa.
Okay?
Aliyeokoa Lazaro na Yusufu yuko hata leo.
Whoever saved Lazarus and Joseph, he's there even today.
Aliyeokoa Danieli katika tundu la simba.
Whoever saved Daniel in the den of lion.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Danieli alipitishwa katika tundu la simba na akasimama imara.
Daniel was taken through the eye of a needle and he stood fast.
Alipotolewa pale ndio akapata madaraka makubwa katika ufalme wa Dario.
When he was taken out, he got the promotion, higher promotion in the kingship of Daniel.
Haleluya. Wewe wataka madaraka makubwa na hutaki dhiki.
Hallelujah. You want the seniority, the higher promotions, and you don't want tribulations.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wataka amani nyumbani mwako na hutaki dhiki.
You want peace in the home, and you don't want tribulation.
Amani haitakuja mpaka upitie dhiki.
Peace won't come. It's until you go through hardships.
Njaa itakuja, ufukara utakuja.
Famine will come.
Huwa ni Mungu anakutayarisha, lakini ujaliwe kunyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari.
Bankruptcy will come. That's why God is preparing. But being able to humble yourself under his mighty hand of God.
Mtwike yeye fedheha zako.
Dedicate unto him all your request.
Yaweza kuwa anakutayarisha kesho uje uwe na amani, uwe na mji wa amani, ufundishe wengine ambao wana dhiki.
Maybe he's preparing you that way. Tomorrow you come have peace and have a peaceful home. And teach other people that with tribulations.
Haleluya.
Hallelujah.
Watie moyo wenye dhiki.
You encourage those in tribulations.
Takuja mkuu wa mwalimu mtaani, wewe mama kesho.
You'll be a master teacher in the village tomorrow as a mama.
Ndio niwaambia vijana mko hapa, tunawaombea.
I told the youth you're here, we are praying for you.
Uko kwa simiti, uko koroga, hapa unapita.
Whether you're working in mixing cement, You are passing and learning.
Inaweza kuwa wapitishwa na hapa, ijapokuwa una elimu yako, lakini ile kazi utakayo kesho iko.
Maybe you are learning this with your knowledge, but the work you want tomorrow is there for you.
Lakini kile umepewa kukifanya usoni kwako kifanye kwa moyo wote.
But what you are given to do today, do it passionately.
Inaweza kuwa uko hapa unakoroga simiti, unafanya ufanyalo, kumbe unatayarishwa kesho utakuja simamia kampuni kubwa.
You may be here, mixing cement, and you are doing whatever you're doing. You are prepared. Tomorrow you'll come and manage a bigger company.
Na wasema sasa niko hapa napoteza time.
You say, now I'm just here wasting time.
Wapita hivyo.
You are passing through that.
Wewe unasimamiwa, unajifunza.
You managed. You are learning.
Kumbe kusimamia wadogo kunataka hivi, kusimamia wanyonge kunataka hivi.
So this is what it means to manage other people. This is what it means to manage people.
Maana wewe ulisimamiwa ukajifunza kutii, kumbe utakuja simamia wanyonge kesho
Because you are managed and you learn to obey. Yet you are to come and manage other people tomorrow in a mega company.
kwa kampuni kubwa. Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mko hapa mwapita, mjifunze.
That's why you are right here. You are passing through this. Learn from this.
Haleluya!
Hallelujah.
Unajifunza, najifunza.
You are learning something. You are learning.
Unakataa manyonge, unataka fedheha, mkono wa Mungu uokoao umeukataa, unakosa uaminifu, wafanya asiyofaa, wamtenda Mungu dhambi kwa manunguniko.
You are rejecting low life, dismays, a serving God that say you are failing to be honest somewhere. You are doing what's not right for to do. You are committing sin against God in murmuring.
Mungu atakuumbaje?
How will God mold you?
Hata chungu kiwe chungu, mpaka kifinyangwe kwanza, udongo ufinyangwe, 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 ufinyangwe.
Even a pot to be a pot, it has to be molded and molded. The mud to be molded and molded.
Hausemi mbona wanifinyanga tena, ufinyangwe tena, ukatwe tena, ufinyangwe tena, ndio utakuta sasa tena uchomwe tena.
It doesn't say, why are you molding me this way? To be molded and cut off again and be molded again. Then you, and be burnt seriously.
Wewe hutaki kuchomwa kwa nini?
You don't want to be burnt. Why?
Dhiki ikija unachomwa.
When tribulation comes, you're burnt that way.
Dhiki ikija huwa unachomwa, hutaki kuchomwa kwa nini?
When tribulation comes, you're processed that way.
Uchomwe ili uive katika imani.
For you to be intense in faith.
Dhiki hiyo imekuja ikuchome, upate uthabiti wa moyo.
The tribulation coming, that way it's processing. You get the firmness in your heart.
Dhiki inakuja, ukijaliwa kuwa na subira katika dhiki, unapata uthabiti wa moyo, na uthabiti wa moyo unakupa tumaini, na tumaini halitaharishi.
Tribulation comes, and being able to be patient tribulation, you get the firmness of heart. And the firmness of heart brings hope. And hope doesn't shame anybody.
Mtu mwenye tumaini haaibiki. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Wengi mngefaulu kitambo, mngekuwa na kampuni kitambo, mngekuwa kontrakta mkubwa kitambo.
Many would have succeeded long time ago. You would be having companies long time ago. You could be a very big contractor.
Lakini ukianza kitu wasema hakina ugumu, ni basi.
But when you start something, you say it's so difficult.
Umeanza biashara
You are living, starting a business,
hukupata faida, wasema biashara si nzuri.
no profit. You say this is not good for me.
Haya.
You leave it aside.
Na kumbe ulikuwa wapitishwa hivyo, ujue kuna kuanguka
And yet, you are meant to go through that. You should know there's coming down.
tena kuna kuinuka.
Again, there's being uplifted again.
Wazungu husema never give up.
The one say, usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Don't despair.
Wewe unasema ndege hazingeumbwa kama watu wangekata tamaa.
You say, now for me. The flights could not be there if people would have despaired long time ago.
Leo unatembea juu.
Today you can fly.
Siku moja nilipanda ndege naenda Lodwar kutoka Nairobi, kutoka Eldoret.
One day, I was going to Lodwar in a flight from Eldoret up there.
Niko huko juu. Ukiangalia chini unaona vinyumba kama kitu kidogo.
Looking down here, you would see very small things.
Nikawaza mama akajua niko huku juu.
I thought, should my mother know I'm up here?
Mama vile anavyonipenda,
How my mother loves me.
mama mzazi vile alinipenda, basi ajue saa hii mwanangu yuko kule juu.
How my mother loves me. How she loves me. Now, to know my son is up there.
Ataniambia shuka shuka, basi utashuka na wapi?
She'll tell me, come down. Now, how was I to come down?
Na hata madirisha haifunguki.
Even the windows, you can't open them.
Angeniambia shuka.
She would have told me, you come down.
Vile alivyonipenda.
How she loved me.
Angeniambia shuka we mwanangu we.
She would have told me, you come down, my son.
Haya, tukapanda ingine tunaenda Dar es Salaam kutoka Nairobi.
Now, we had another one from Nairobi to Dar es Salaam, another flight.
Mawingu.
How the clouds, the turbulence, I say, thank you, God.
Nasema asante Mungu wa. Haleluya.
Hallelujah.
Unaona tunaangaliana.
Then we look at each other, the turbulence in the sky. How it trembles.
Bampuzi zake ni mawingu.
The bombs are the clouds, the heavy clouds.
Alafu unaona maofisa wanaangaliana.
Then you see the officers looking at each other.
Umekaa na mwenzako mnaangaliana mnacheka.
You are sitting with your fellow, you are looking at each other and laughing together.
Hakuna ajua yeye mwenzake lakini mnacheka.
Nobody who knows his fellow, but the turbulence again, the turbulence again. Really?
Sasa huko ni Mungu tu.
Now it's only God up there.
Roho mkononi. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Lakini katika dhiki hiyo tunaamini tutafika.
But in the same tribulation, we believe we'll destiny.
Mara inaenda vu vu mpaka gideo.
At times it comes down, then it lands, then it lands down.
Tumefika. Haleluya.
Hallelujah.
Inaenda inaenda, alafu ukisikia gidi ime ya nyuma kwanza gidi, alafu gi.
It moves, then from behind it lands, then the front.
Asante Mungu wa mwanzilishi.
Okay, thank you, God of the founder. Thank you, God.
Asante gidi.
Thank you, thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mahali kuna dhiki, hata huko juu kwa ndege kuna dhiki.
Even in the flight, there are turbulence.
Wasema hata mani kwenda na ndege mpaka ukubali dhiki.
You say you desire or you a flight, you must accept tribulation.
Dhiki lazima uikubali dhiki. Haleluya.
Hallelujah.
Lazima ukubali dhiki.
You must accept tribulation.
Amen.
Amen.
Tusomee tena hapo tumalize, hakuna maneno mengi.
Read for us again the same we wind up. We don't have much today.
Je, wewe una moyo uwezao kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, au ni wewe ujikwezaye mwenyewe?
For you, can you humble yourself under, or you're the one exalting yourself?
Tayari umejikweza, waona maisha yangu mimi ili niwe na amani mpaka niwe ofisa yule, niwe cheo chile.
Already you've exalted yourself. You feel my life. For me to have peace, I must be an officer.
Wachelewa.
You are late.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio nikawaambia wahubiri juzi.
I told preachers the other time.
Bwana asifiwe wahubiri.
Praise God, preachers.
Amen. Karibuni sana.
Welcome so much.
Niliwaambia juzi hapa,
I told them the other day right here.
Paulo anasema kila mmoja amepewa karama sawa sawa na kiasi cha imani kwa neema aliyopewa.
Paul says, everybody has been given the gift according to the faith you have.
Mwingine amepewa kiasi cha imani kufundisha, mwingine kiasi cha imani kuhubiri, mwingine kiasi cha imani maonyo, mwingine kiasi cha imani uinjilisti.
He has been given the size of faith to teach, one the faith to preach, one the measure of faith, warnings, one the size of faith, evangelism.
Haya, wewe umepewa kufundisha, wataka kusimamia.
Now you've been given to teach, you want to manage.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wewe umepewa uinjilisti, wataka kuongoza.
And you've been given the evangelism. You want to lead.
Hii karama hutaitekeleza kwa Mungu, na utaishi hivyo siku nyingi.
You want this gift.
Sasa umepewa kufundisha, kwa moyo wote fundisha, maana Mungu amekujalia neema hiyo.
You live. You've been given to teach. Wholeheartedly teach. Because God has enabled that grace, whatever tribulation, you've not attained the good things in life.
Kuna dhiki gani? Hujafikia mema gani? Ndio mwingine akaniambia,
That's why one told me.
basi mimi nilikuwa nikiomba niwe na karama ya unabii na ya miujiza.
One told me so now. I used to pray. I have the prophecy gift, okay, and performing miracles. Okay.
Ndio nilikuwa naomba hivi, anipe karama ya unabii na ya miujiza.
That's what I was asking for. A gift for prophecy and miracles.
Maana ulimwengu wa leo unataka unabii.
Because the present world wants prophecy.
Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana anasema, Bwana anasema.
The Lord says, the Lord says, the Lord says, and the Lord says.
Bwana anasema.
The Lord says, your problems,
Wewe shida zako hizi ulikanyaga kitu barabarani.
you step something on the road.
Baada ya kumtabiria hivyo, sasa ombi la kukuokoa 100,000.
Okay? After prophesying that way, now a prayer to save you, some cash, 100,000.
Unabii. Na atatoa kweli.
The prophecy. And he'll truly give.
Si kwamba alikuwa anafanya hivyo.
It doesn't mean he was doing that.
Alafu miujiza.
Then miracles.
Dunia ya leo itaka miujiza.
The present world wants miracles.
Dunia ya leo ukasimama pale Mariakani na useme wafanya miujiza, watajaa tele.
The present world. Should you stand in the market today and say you're performing miracles, there'll be many coming there.
Inataka miujiza.
Miracles. The world today want miracles.
Kutabiriwa na miujiza, kutabiriwa na miujiza.
Prophesying and miracles. Prophesying and miracles.
Si mafundisho kama haya.
No teachings like this one's here.
Tubu dhambi, sijui miujiza.
Repenting sin, I don't know. Only miracles.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, ulikuwa waomba kwa hivyo kwa sababu gani?
Now, why were you praying that way? For money.
Kwa sababu ya hii.
Because of money.
Oh, lakini akasema anashukuru Mungu nimeokoka.
Okay? But he said, I thank God I'm saved.
Haleluya. Ndio utaona amepewa karama, utaona haitekelezi.
Hallelujah. You will see. Given a gift, he doesn't fulfill.
Anaomba miujiza na unabii.
He's asking for miracles and prophecy.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine huenda hata nchi zingine ile wakapokea miujiza.
Some go to countries for them to receive miracles.
Akifanya
When he blows something down, everybody,
chini, everybody down. Come on. Haleluya. Bas.
that is it.
Haleluya. Ndio waomba karama ya yule.
I find you are praying for his gift.
Wajua yeye aliombaje?
Do you know how he prayed?
Ni Mungu amempa karama hiyo isaidiane na hiyo yako ya kufundisha.
It's God has given that gift to help, to work with your gift, teaching.
Baada ya kuwa ameanguka amepona, sasa afundishwe kilichomfanya hata awe mgonjwa.
After falling down, now to be taught what made him to be unwell, today has been healed by faith.
Leo amepona kwa imani, sasa apate mwalimu ni wewe,
Now to get a teacher, you are the teacher.
apate mhubiri sasa kumhubiria,
And get a preacher to preach unto him.
hata ajue kumbe dhambi ndio dhiki zilipata kwa sababu ya laana.
In fact, no sin, the sin brought me tribulation.
Karama zinasaidiana.
The gifts are interlocking.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio waweza kuona wachelewa watumikia Mungu, lakini wachelewa Mungu kukubariki, kukufanikisha, maana unajuta.
You can see you are late serving God, but you are late. God blessing you and prospering you because you're regretting.
Huoni kwamba umefika na kumbe umefika.
You don't feel you're okay, yet you're okay.
Wataka ufike mahali ambapo Mungu hajapanga ufike.
You want to get to a place God has not planned for you to attain.
Ndio mimi nikasoma matatu siku moja.
That's why I got to a matatu one day.
Inasema niliingia matatu siku moja.
The matatu was saying, I got to a matatu one day.
Huwa nasoma vile vibandiko vyao vile.
I normally read the stickers in the matatu.
Wale manamba wana vibandiko vyao vingi vingi vya kujitia moyo.
The conductors normally have the stickers in the matatu to encourage themselves because their work is so tiresome.
Maana kazi yao ni ya dhiki nyingi, waamke saa 11, saa 7 wameamka, saa 7 ndio wanalala, tena wanaamka saa 11.
They sleep late at 1, again at 5 they're out there.
Sasa wasipojitia moyo watakata tamaa na hii kazi.
So if they don't encourage themselves, they'll despair with this work here.
Wana vibandiko vingi.
They have so many stickers in the matatu.
Usichoke, utafika.
Don't be tired, you'll attain.
Uwe na tumaini.
You have hope.
Mwenyezi Mungu yuko.
God is there.
Hata yule aliye nacho jana hakuwa nacho.
Even what is something, he didn't have it yesterday.
Wana vibandiko, mimi wanavisoma.
They have so many stickers. I normally read them.
Haleluya. Basi nikaona kibandiko kimoja kimeandikwa pale, nina maisha ya fedheha, niko kwa makaratasi, muzizimo, dhiki nyingi.
Hallelujah. So I saw one sticker written. I was low in life, in polythene papers, coldness in the house, so many problems.
Hata nimefika mahali nasema
In fact, I got to a point and said, is it truly God or a temptation?
ni Mungu au? Lakini na joto la kwamba ni Mungu.
But I had some heat of faith, it's God here.
Lakini imani imechallenjiwa kabisa.
But the faith was challenged totally.
Nilikuwa nimetoka Mombasa.
I was coming from Mombasa.
Nikaona kistika kimeandikwa
I saw a sticker in the matatu written.
humo ndani ya matatu.
In the matatu, it's written,
Imeandikwa, naweza kuwa maisha nilionayo saa hii si yale ambayo natamani ningeishi kwayo mazuri.
maybe the life I have right now is not what I desire I could be living for.
Lakini hata hivyo jana sikuwa hapo nilipo.
But even the smallest, yesterday was not where I am right now. Okay, I read again and repeated.
Nikasoma tena nikarudi. Naweza kuwa maisha nilionayo saa hii hayaniridhishi, natamani ningekuwa na maisha mazuri.
It may be the life I have today doesn't content me. I desire I could be having more better life.
Lakini hata hivyo nilipo leo, jana sikuwepo.
But all the same, how I am today is not where I was yesterday.
Kwa hivyo nasonga mbele.
So I'm moving forward.
Hata mimi nikashangaa.
I was surprised again.
Ndio ni udongo kweli, ni makaratasi kweli, ni mzizimo kweli, lakini ni kwangu, si kwa kukodisha, si kwa kukodisha.
Fine, I'm in a muddy house. I'm in polythene papers, in the swampy area. But this is my own place.
Ule utumwa wa kugongewa kila mwezi umeniondokea.
The slavery paying rent has gone away.
Hata mtoto wa kahara, hata mama achelewe kuondoa chafu, yuko kwake, niko kwangu.
Even if my child diarrheas, even if my wife, I'm in my own home.
Ni udongo, ni mzizimo, lakini ni kwangu.
A muddy, swampy place, my own.
Amenikomboa na nyumba ya kukodi.
He redeemed me from the rental house.
Basi hata mimi naenda mbele, naenda mbele, hata mimi naenda mbele.
So I'm also moving forward. I'm moving forward. I'm moving forward.
Nikapata imani, naenda mbele.
I'm moving forward in faith.
Ya kudumu nitapata, ile ya kudumu nitapata.
I'll get a permanent one. The permanent one, I'll get one.
Huyo aliyenitoa kwa ya kupanga.
Whoever took me from the rental,
Siku moja nilikuja gongoa mlango nikawekewa kufuli kubwa, na tuna mtoto mchanga wa kwanza.
one day my door was locked by, and we had our firstborn young child.
Nyumba imenishinda miezi 7 sijalipa, na ni shilingi 70 tu.
I could not pay for 7 months. It's only 70 shillings that time.
Sikusema kuhubiri ni kazi gani.
I didn't say, what does it mean to minister?
Mwenye nyumba amekuja nataka pesa zake, sina.
The landlord came, I didn't have the rent.
Akabandika kufuli ge.
He locked the door.
Anatungoja tuwe kanisani.
He was waiting for us.
Tulipoenda kuna kufuli ya pili ge kubwa.
From church, we got another padlock.
Yangu ni ndogo, ameweka kubwa.
Mine was small, his was very big.
Anasema let.
He says, you bring my money here.
Unajua mimi nakula nini?
Do you know what I'm eating?
Hii ndio biashara yangu hii.
This is my business here. I'm earning from this.
Ukikaa miezi 7 wataka mimi nini?
If you stay for 7 months, what should I eat then?
Mwambia mama ni kweli.
I told our landlady, sorry, no, you bring me money here.
Hakuna cha kweli. Bring money. Unisamehe. Msamaha.
Forgive me, mama. Forgiveness for what? Bring me my money here.
Ndio akina Pastor Nyevu walikuwa wanaishi humo, Asami Garama na Joel Rocha wakanitetea, msamehe, mwache, mwache atakupatia.
Then Pastor Nyevi were living together. Pastor Sami Garama, Joel Rocha defended me. Oh, you leave him. You just leave him.
Okay, naifungua, lakini baada ya wiki 2 tarudi hapa.
He'll give you the rent, okay? I'm opening that. But after 2 weeks, I'll come back here.
Mungu wa mwanzilishi nisamehe.
God of the founder, help me.
Samehe.
Forgive me.
Akafungua gede.
She unlocked again. Okay.
Hallelujah.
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 Kumbe nitakuja kuwa na nyumba hata nikanyage tiles.
So I was to have a house and even step on the tiles.
Hallelujah.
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 Kote huko wapitishwa, lakini Mungu anakuangalia.
All that you are taken through, but God is looking at you.
Je, utakuwa tayari uwe chini ya mkono wangu uumbao?
Will you be ready to be under my mighty hand that molds in this tribulation?
Je, katika dhiki hizi hutaninung'unika?
Won't you, mama?
Hutanikufuru mimi Mungu?
Won't you speak ill of me, God, in these tribulations?
Je, katika dhiki hizi bado utakuwa mwaminifu na vya wengine?
Will you be faithful with other people's properties?
Basi.
Okay.
Haleluya. Na waomba tusimame.
Hallelujah. I ask you to stand up.
Mwachelewa baraka nyingi, mwamtenda Mungu dhambi kwa
You are led to so many blessings. You are committing sin against God for not accepting,
kutokubali kuwa chini ya mkono wa Mungu ulio hodari.
to be under the mighty hand of God.
Mkabidhini yeye fedheha zenu.
Dedicate him all your cares.
Yeye anasema anaangalia tabu zetu.
He says, he's looking upon our problems.
Yesu Kristo Bwana wetu.
Jesus Christ our Lord. We close our eyes.
Tufunge macho. Baba Mungu wa mwetu, tunakushukuru Mungu wa kuokoa, Mkono wako ni hodari Baba, mkono wako Bwana Mungu wetu ni hodari. Unahuisha, unafisha, unainua, unashusha. Pale pale penye kushuka tena wewe huinua mwanadamu ili utukuzwe wewe. Lakini unamtazama mwanadamu akubalie kushuka, anapokuwa chini bado akutumaini wewe, bado akuamini yeye, bado akuamini wewe, bado akuwekewe tumaini. Na umeangalia ndugu zangu hawa wameamini mema tu, wameamini mamoja, kuinuka, amani. Ponya kila mmoja mahali amekutenda dhambi kwa kunena asiyofaa mbele zako. Umjalie Bwana moyo wake ukubali kuwa chini ya mkono wako ulio hodari unaoumba. Ajapokuwa chini aamini kuna kuinuka, ajapokuwa na dhiki aamini kuna kuokoka, ajapokuwa na dhiki mwilini mwake aamini kupona kuko. Maana Yesu Kristo ulikuja kuokoa wanadamu na dhambi zao, ulikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele. Aamini ya kwamba yaweza kuwa dhiki imekuja, unataka ageuke, maana anaenda kando na neno lako. Umjalie kila mmoja kule kukubali kuwa chini ya mkono wako ulio hodari, maana wengi wanakutenda dhambi kwa kunena yasiyofaa, kwa kukosa uaminifu, hawafiki kwa agano lako, wasijue unawapitisha kwa hali ngumu zile, kwa fedheha zile, tena kesho kuna furaha. Lakini atakayefika furaha hiyo ni yule atakayekubali kuwa chini ya mkono wako uumbao. Sante kutenda. Hebu ndugu mpendwa, kama ni wewe umechelewesha baraka zako kwa kutokubali kuwa chini ya mkono wa Mungu ulio hodari unaoumba mwanadamu kama ulivyoumba Ayubu, mwambie Bwana nisamehe, nijalie rohoni mwangu niyo yule akubalie kuwa chini ya mkono wako ulio hodari.
Beloved, if you are the one delaying your blessing for not accepting to be under that creates a human being like Job, tell the Lord, forgive me. Enable me in my spirit to be one who under your mighty hand of God.
Unisamehe, nimekutenda dhambi siku nyingi, niumbike kukubali unaponiumba.
Forgive me, I committed sin for so Let me accept whenever you create me.
Fedheha zijapo unijalie kukubali, nisikutende dhambi.
When this mess come, enable me to accept. I should not commit sin against you.
Hebu tumuombeni Mungu wetu.
Let us pray to our God.
Baba, tunakushukuru kwamba Mungu wangu, tunakushukuru Baba Mfalme wa mbinguni, kwa rehema zako. Asante. Asante. Haleluya.
Hallelujah.
Mara nyingine mimi hukumbuka
At times I do remember
kasema kweli Mungu yuko.
and say truly God is present.
Leo nile ninywe nishibe, tena ni amani.
Today I ate, drink and be filled. Again it's peace.
Mungu wa.
God of our founder.
Funge macho, dada mmoja atufungie ibada kwa maombi.
We close our eyes.
Umetuona Mwokozi Bwana, tumeishi Bwana, watu ambao hatupendi madhaifu Bwana, lakini jina lako liinuliwe kwa ajili ya mtumishi wako unavyomtumia Bwana kwa ajili yetu. Asante Bwana kwa ajili ya mtumishi wako Bwana, unampa Bwana habakishi. Asante kwa rehema zako Baba. Baada hii Bwana tumeanza na wewe, ukaweze Bwana kutusaidia Bwana, neema yako Bwana iendelee Bwana kuwa pamoja nasi, Mwokozi wa upendo Bwana, ukatulaze kwa amani Bwana, katuvume kwa amani Bwana. Wahubiri wote Mungu wanaosaidia mtumishi wako, endelea kuwagusa, kuwa pamoja nao Bwana kwa neema yako Bwana, akiendelea Bwana kutafakari neno lako Bwana. Asante kwa jioni ya ukombozi Bwana, ninaamini uko pamoja nasi na utatulaza kwa amani Bwana. Mtumishi wako mwokoe na kila neno lisilofaa Bwana, umwokoe. Jamii ya mwanzilishi endelea kuwafunika Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Asante, unaweza pokea sifa na utukufu. Ninaomba nikiamini uko pamoja nasi, utaenda kutulaza kwa amani na kutupa Bwana, uzidi kusikiza mtumishi wako, ili Bwana tusiogope fedheha zote, tuwe watu wa kukutumaini wewe. Asante, uko pamoja nasi na ni kwa jina lako Mwokozi wetu. Amen.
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 Asante Bwana Yesu.
Amen Bwana. Haleluya.
Amen.
Asante Yesu.
Asante Bwana Yesu.
Asante Bwana.
Mungu wetu atubariki sana sana.
Amen.